Naam, tunaendelea na sehemu ya 5 msikilizaji ya simulizi yetu tamu iitwayo Nihukumiwe Tena msimu wa 3. Na katika sehemu iliyopita, sehemu ya 4, tulikuwa tumeishia pale ambapo Madam Elo pamoja na wale wadunguaji wenye aibu watatu, naongelea Zesco, Zanako pamoja na Nkano, walikuwa wanajadili kuhusiana na video ambayo walikuwa wameiona kuhusiana na Amvri siku ile alipokuwa amepigwa risasi. Huyu kwa risasi hafi, anakufa. Hakuna mtu ambaye hafi kwa risasi. Labda liwe jini, kama ni binadamu wa kawaida anakufa tu. Lakini simuona hapo kapigwa risasi na kanyanyuka. Hawajampiga sehemu mbaya. Nisikilize, usiongee kama mtu ambaye amepania kubishana tu. Kifua chake hiki hapa, risasi zimepita hapa na hapa. Lakini kifua chake hiki hapa hana alama yoyote hata moja ya risasi. Na hebu acheni kubishana. Kazi ni leo saa 4 usiku. Yupo hospitali ya Mago, mamake ni mgonjwa sana. Mimi naenda kummaliza mama yake, nyie jiandaeni kummaliza yeye. Mpo watatu. Mkishindwa kumpiga risasi ya kichwa mnamtoboa na visu. Atakufa tu. Kama wao wanavyoua wenzao, na wao pia wanatakiwa kufa. Nimeeleweka? Madam Elo aliongea kwa ukali sana baada ya kuona mabinti yao walikuwa wanataka kupoteza muda. Aliwaambia kila mmoja ajiandae na kazi ya kwenda kumuua Mama Edo pamoja na binti yake Amvri. Ilisemekana wapo hospitali baada ya Mama Edo kuwa kwenye hali mbaya ya kiafya. Katika upenyo huo watu wao kwa hospitalini hapo walikuwa wanataka kuutumia kufanya mauaji ya watu wao wawili. Je, watafanikiwa kufanya dhambi hiyo au itakuwaje kwa hospitali ya Mago itakapofika hiyo saa 4? Basi tuko pamoja msikilizaji katika sehemu ya 5 nitakujuza mengi sana. Simulizi Nihukumiwe Tena. Mtunzi ni George Daktari ya Siara, inasimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Tuendelee pamoja, tutakujuza mengi kuhusiana na simulizi la kwa sasa tunapokuwa tumeishia. Ni kweli Mama Edo alikuwa ndani ya hospitali ya Mago akiwa amepumzishwa kwenye moja kati ya vyumba vya wagonjwa waliokuwa kwenye uangalizi wa hali ya juu sana. Pembeni kitanda chake alikuwa amekaa binti yake akiwa na maboksi mawili ya vitabu vya hadithi vilivyokuwa vimeandikwa na mumewe Mama Edo. Alikuwa anataka kusimuliwa moja kati ya kitabu kati ya hivyo. Mama, mimi naelekea kuchoka. Wewe kila kitabu ukipendi, sasa nitakusimulia kipi? Amviri aliongea kaka anachagua kitabu kingine na kumuuliza mama yake ambaye jibu lake lilikuwa ni lile lile. Sawa. Sasa wewe unachoka kunisomea majina tu ya hivyo vitabu. Ndio utaiweza wewe? Utaweza kukaa jikoni zaidi ya masaa 5 kuandaa chakula cha mumeo na akifika muda wa kula anakula vijiko vitatu kisha anakuambia kwamba ameshiba na amechoka sana, anataka kupumzika. Hebu nisomee mimi, kuna kitabu nakitaka hapo. Mama, mama, mama. Amviri aliongea kwa sauti na mwisho wote walicheka. Angela pia alikuwa ndani ya chumba hicho na baada ya kumaliza kumbembeleza Genesis aliomba amsaidie kusoma majina ya vitabu hivyo. Nahisi unachokitaka ni hiki hapa. Usiniue, kuna mtu ananipenda. Au nitakuwa nimekosea? Angela aliongea kwa kitabasamu. Mama Edo alishtuka sana kusikia hivyo. Hicho ndicho kitabu ambacho alikuwa anakitaka, moja ya vitabu ambavyo mwandishi George Peter Mazinga aliviandika akiwa bado ana umri mdogo sana. Ni hicho hicho. Umejuaje kama nataka hicho? Nimeotea tu, wala sina sababu yoyote ya kujua kuhusu hilo. Hicho ni kitabu ambacho nakipenda zaidi kwenye maisha yangu ya kusoma soma hadithi. Nimekuwa mlevi wa kusoma vitabu, ila hiyo ndo pombe ambayo nalewa zaidi ninapokuwa nimekunywa hata japo kidogo tu. Hebu nisomee ukurasa wa 74. Nisomee taratibu tafadhali. Mama Edo alimwomba Angela afunue ukurasa wa 74 na kumsomea. Angela alifanya hivyo. Usiku ule wa mvua nyingi zilizoandamana pamoja na radi ulikuwa unakamilisha wiki mbili za mpasuko mkubwa kwenye ndoa ya Bokasa na Ware. Muda uliwaonesha maajabu wanandoa hao wawili. Kwa sasa walikuwa maadui ambao kila mmoja alikuwa anaenda roho ya mwenzake. Ware akiwa na maafisa wenzake wawili wa kiume walikuwa wametega kwenye gereji wakiwa na silaha zao. Ndani ya gereji hiyo ilisemekana ndio chimbo ambalo Bokasa alikuwa akilaza mbavu zake. Wakiwa wanamsubiri hapo, mvua kubwa ilizidi kunyesha huko nje. Walitulia kimya wakiwa wamejificha ndani ya magari mabovu. Macho yao yote yalikuwa hapo kwenye mlango wa gereji hiyo. Sasa Bahina bado hajalala. Mna uhakika kwamba tumekuja sehemu sahihi? Mmoja kati ya maafisa wenzake na wale aliuliza swali hilo, kwani ilikuwa inaenda saa 8 kasoro na mtu huyo alikuwa haonekani. Wakati taarifa waliokuwa wamepewa waliambiwa kwamba mtu huyo alikuwa anafika hapo kabla ya saa 6 usiku akiingia kupitia mlango wa uani. Tuendelee kusubiri. Mvua itakuwa imemchelewesha ndio maana hajafika mpaka muda huu.
Wale aliwaambia wenzake ambao waliamua kumsikiliza. Walisubiri mpaka kuna kucha, Bokasa hakutokea. Walikesha bure. Gereji ilifunguliwa na watu waliokuwa wanafika hapo ni watu tofauti kabisa. Waliondoka wakiwa na hasira sana. Mchana Wale akiwa yuko nyumbani kwake, alitumia ujumbe na Bokasa kwamba amepata pa kulala, hivyo pale gereji amehama. Kama wataweza kuipata sehemu anayoishi hivi sasa, basi waende wakamsalimia. Kwa upande wa Bokasa ulikuwa ni ushindi, lakini kwa upande wa Wale zilikuwa ni dharau kubwa sana. Bado Wale hakuelewa namna gani anashindwa kumkamata Bokasa. Bado Wale hakuelewa ni namna gani Bokasa alikuwa na kiburi cha kumwambia yeye maneno kama hayo. Wale bado hakumjua Bokasa. Alimjua mumewe huyo kama mwalimu wa shule ya msingi. Mwanaume mpole na mvivu kupita maelezo. Waswahili wanasema usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kama Wale angemjua mumewe ni nani, basi asingesubutu hata kupoteza muda kutafuta kifo kwa nguvu. Asingeendelea kumtishia kwa meseji na simu zilizokuwa zimejaa maneno yenye kutoa maana halisi ya kinywa cha mtu aliyekuwa amemchukia mtu. Kama Wale angemjua mumewe ni nani, basi asingethubutu kupoteza muda. Mama Edo alirudia maneno hayo na kumkatisha Angela ambaye alikuwa anasoma kitabu hicho. Kitabu hicho alichokipenda sana. Alishakalili chote. Na maneno hayo yalikuwa ni maneno ambayo yalijirudia zaidi kwenye kichwa chake, hasa kipindi hicho ambacho naye aligundua hamjui kabisa mumewe. Miaka mingi ilipopita, nilikuwa mwanafunzi chuo kikuu cha Dazol. Mchana mmoja nilipita kwenye duka moja la vitabu. Nilinunua kitabu kinachoitwa Majuto ya Mwanachuo. Kiliandikwa na kijana ambaye sikumfahamu, kwani ndo kwanza alikuwa anaanza kutoa vitabu. Niliposoma kile kitabu nilianza kuwasiliana naye kuhusu kupata nakala zake nyingine. Tulipokutana mara ya kwanza niligundua kwamba sio riwaya alizoandika pekee zilikuwa zinavutia, bali hata yeye mwenyewe alikuwa anavutia sana. Mrefu mweusi, ana mwili wa wastani, akitabasamu na tabasamu kutoka ndani kabisa ya moyo wake. Ni rahisi sana msomaji yoyote yule kumpenda mwandishi wa riwaya, hasa akisoma kazi zake. Mimi nilimpenda mwandishi pamoja na kazi zake pia. Nimechangia pakubwa sana kwenye idadi ya riwaya ambazo amezitoa. Upo wakati aliandika kwa ajili yangu mimi. Aliandika ili nisome. Na katika kumlipa nilimtengenezea mfumo mzuri wa mauzo ya kazi zake. Matunda ya kile alichokuwa nakipata ikawa ni faida kwangu. Nyumbani kwetu tulikuwa tuna pesa, lakini hazikufika zile ambazo alizokuwa ananipa mwandishi huyo. Alinipa kile nilichokuwa nakihitaji kwenye maisha yangu isipokuwa muda wake tu. Amewahi kunitamkia kwamba anaweza kunipa hii dunia lakini hawezi kunipa muda wa kutosha kuwa na yeye. Kwa kuwa mimi nilimpenda sana, nilichagua kumuelewa. Alikuwa kwenye safari ndefu sana ya kufikia ndoto zake. Na aliniambia wazi kabisa kwenye kuzifikia ndoto zake alianzia chini sana. Hivyo alikuwa na safari ndefu ambayo haijui kama ataifikia. Mama Edo akaendelea kuongea. Anviri na Angela walikuwa wanamsikiliza kwa umakini mkubwa sana. Nje ya hospitali hiyo gari lilokuwa limebeba wadunguaji hatari wanne lilifika karibu kabisa na maeneo ya hospitali hiyo. Watu watatu walishuka wakiwa na mabegi yao mgongoni. Walivaa suruali zilizokuwa zimewabana sana. Usingeamini kama ungeambiwa mabinti hao walikuwa ni wadunguaji wa kutumainiwa kwenye jeshi la nchi hiyo. Kila mmoja alivaa jezi yake. Zesco alikuwa ndani ya jezi yake ya kijani, yeye yenye mchanganyiko na rangi ya chungwa. Zanako yake jezi nyeusi na nyekundu ilikuwa mwilini mwake. Nkana na jezi yake nyeupe yenye madoa mekundu ilikuwa sawa kabisa mwilini mwake. Chumba kilichokuwa kipo ghorofa ya tatu ya nyumba hiyo ndicho alichokuwa anaelekea. Waliingia kwenye chumba hicho ambacho kiliandaliwa kwa ajili yao. Kwenye kazi hizi ni heri kuwa mbele ya muda kuliko kuchelewa. Dirisha la chumba hicho lilikuwa linatazamana vizuri kabisa na bustani ya hospitali hiyo. Hapo dirishani angekaa mtu ambaye angemweka kwenye target Anvil pale ambapo atakapofika kwenye bustani hiyo. Taarifa za kukutana na SP Kajoka kwenye bustani hiyo walikuwa nazo baada ya kudukua simu ya mwanamume huyo ambaye alikuwa ametokea kumpenda sana Anvil. Wawili ambao hawakuhusika na hapo walikuwa wako busy tu kuvaa kupendeza, walivaa mavazi ya Kiislamu na kujitanda. Wao walikuwa wanaenda ndani ya hospitali na wangeelekea kwenye bustani hiyo, ikitokea mdunguaji amekosa basi wamalize wenyewe. Wakajiandaa kikamilifu kwani walijua fika kwamba haiwezi kuwa kazi rahisi namna hiyo. Hakuna kazi ambayo nimeenda kufanya nikiwa na wasiwasi kama hii. Yaani moyo wangu na wasiwasi sivyo kawaida. Zesco aliongea kwa kionekana mtu ambaye alikuwa na uoga ndani yake. Wewe toka ulipoongea naye ile siku unamuogopa sana huyu binti, lakini mimi nataka nikwambie huyu ni mtu wa kawaida sana. Kazi ukiwa na wasiwasi nayo ndio nyepesi kupita kawaida. Wewe subiri mimi nikae hapo. Changamkeni, tayari ni saa 3 kamili ya. Nkana aliongea huku akiwa anaendelea kufunga vizuri bunduki yake. Alibeba mashine ya maana ambayo alijua fika kabisa kwamba itafanya kazi kwa usahihi. Ni nafasi moja tu, akikosea basi na mchezo wenyewe umekosewa.
Bustanini walionekanika watu wachache sana. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, hivyo watu wengi walikuwa wamepumzika manyumbani. Walikuwa sahihi kwenye taarifa walizokuwa wamepata. Ilipofika saa 3:30 SP Kajoka alikuwa anatafuta sehemu ya kukaa. Nkana ambaye alikuwa amebaki peke yake kwenye chumba hicho alisali na kuomba mwanaume huyo akakae kwenye benchi ambalo halipo karibu na ukutani. Maombi yake ni kama yalikubaliwa, kwani SP Kajoka alienda kukaa kwenye benchi ambalo lilionekanika vizuri sana. Hapo sasa Nkana alikaa sawa na sira yake. Aliyemsubiri ajitokeze hapo alikuwa ni Amvri pekee ili apite na kichwa chake. Upande wa Madam Elo alifanikiwa kuingia ndani ya hospitali hiyo baada tu ya kuonyesha kitambulisho chake cha kazi. Hakuna ambaye alikuwa na wasiwasi na mwanausalama huyo mkongwe na maarufu ndani ya nchi hiyo. Madam Elo alipandisha mpaka ghorofa ya 6. Kwenye ghorofa hiyo ndipo vilipokuwa vyumba vya watu maalum. Alikaa kwenye benchi kusubiri kuona Amvri atatoka kwenye chumba gani. Saa yake ilikuwa mkononi akiitazama. Ilipofika saa 4:12, mlango mmoja ulifunguliwa na aliyetoka alikuwa ni Amvri. Alitoka simu ikiwa sikioni na tabasamu likiwa limejaa usoni. Madam Elo akatabasamu kuona binti huyo amempita pasi na kumtambua. Alivua koti la suti yake na kuliweka kwenye benchi hilo. Alisogea mpaka kwenye mlango wa chumba hicho. Alipojaribu kuvuta mlango ulifunguka. Aliingia kwa kasi ndani ya chumba hicho. Alishangaa kukuta chumba kitupu. Hakukuwa na mtu ndani ya chumba hicho. Wakati Amvri alitoka, alikuwa mtu wa mwisho kutoka kwenye chumba hicho. Madam Elo alibaki njia panda, sijui watu wao walihama muda gani. Alitoka ndani ya chumba hicho akiwa hajiamini, na alichokifanya ni kuliweka koti lake la suti kisha alipanga kushuka chini kupitia ngazi na sio lift. Nje ilikokuwa bustani, SP Kajoka alimpokea Amvri na kwa kumkumbatia. Amvri aliona aibu kukumbatiwa mbele za watu. Kwake ilikuwa ni mara ya kwanza kufanyiwa kitu kama hicho na mwanaume ambaye sio babake au sio kaka yake. Siku nyingine usinikumbatie mbele za watu, sijisikii vizuri. Amvri aliongea na mwisho alijikuta akicheka. Hali ilibadilika sana kwa sasa. Alipokuwa anakuwa mbele ya mwanaume huyo kwa sasa alikuwa anaona aibu sana. Vipi gauni ulilovaa nyumbani mama hakukuona? Gauni sijavaa. Lile la kuvaa kwenye sherehe, kama kuna siku nitapata marafiki wa kunialika kwenye sherehe. Sasa mbona unacheka cheka? Hebu kuwa serious basi. Gauni sijavaa, ila mkufu bado ninao kwa hapa. Nadhani hiki ndo kitu cha thamani zaidi ambacho nilichonunua nje ya familia yangu. Asante sana kwa kuwa mtu umekuwa wewe. Asa. Alitaka kuongea zaidi Amvri, lakini alihisi kuna mdudu ambaye alikuwa anamtembea kwenye mguu wake. Alinama taratibu chini kutazama. Akakuta ni jani ambalo lilikuwa limemgusagusa. Alipoinua macho alishangaa sana kukuta SP Kajoka ameinama kwenye meza hiyo akiwa anatokwa na damu mdomoni na shingoni zilikuwa zinamtoka nyingi sana. SP Kajoka alikuwa anatetemeka akitaka kusogeza mkono wake kumgusa Amvri. Amvri aligeuka kutazama risasi ilipotoka, alimuona mtu kwa mbali akifunga dirisha. Wakati akirudisha macho yake kwa SP Kajoka, alimuona Zesco kwa mbali akikimbia upande wa geti kubwa. Aliweza kumuona akidunda na kuparamia ukuta na kutokomea nje ya kuta hizo. Help! Amvri alipiga kelele kwa nguvu zote. Miti ambayo ilikuwa eneo hilo na majani ambayo ilikuwa yanatakiwa kuanguka asubuhi ilianguka muda huo. Amvri alipiga tena kelele. Sauti kali sana ilisikia kutoka kwenye bustani ya hospitali hiyo. No, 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 huwezi kufa. Huwezi kufa baba. Upo kwenye mikono yangu, huwezi kufa baba. Pengine huu ndio wakati ambao alitamani sana kuupata SP Kajoka, kwa kwenye mikono ya mwanamke anayempenda huku akimbembeleza. Lakini kubembelezwa huku hakukuja wakati sahihi, kulikuja wakati ambao alikuwa yuko taabani. Milango yote ya fahamu ilifanya kazi kwa shida sana. Macho yaliona kivuli tu cha Avili. Masikio yake yalisikia sauti ya mwanamke huyo kwa mbali sana. Alitamani kunyanyua mkono amguse shavuni wakati huo ambao Amvri alilia kwa ajili yake. Yote hayakuwezekana. Chuma kizito kilikuwa kimenasa kwenye shingo yake. Muda wake wa kubaki duniani ulikuwa unahesabika kwa haraka sana. Amvri aliweka sawa sindano ambayo ilikuwa kwenye mikono yake. Alimkumbatia na kumchoma kwenye paja sindano hiyo. SP Kajoka alikuwa amechafuka damu. Alitikisika kwa dakika nzima kisha akatulia. Amvri akamfunika macho yake kisha akatazama tena lile dirisha ambalo aliliona likiwa linafungwa. Madaktari walifika haraka sana na kumchukua SP Kajoka ambaye alitakiwa kupatiwa matibabu ya haraka sana, la sivyo duniani lingebaki jina pekee. Amvri alikaa kwenye benchi nje ya chumba hicho, macho yake yalikuwa yameloa machozi. Kila alipowaza sekunde ambayo alikuwa ameinama chini kulitazama lile jani, ndo sekunde ambayo alitakiwa kufa. Machozi yalikuwa yanamshuka yenyewe tu.
Kumbukumbu za SP Kajoka akiwa amelala juu ya meza na damu zikiwa zinamtoka zilikuwa zinaupasua sana moyo wake. Kwa mara ya kwanza alijisikia tofauti anapomtazama mwanaume halafu watu wamemtenda hivyo. Kwenye maisha utakayoishi ukiwa kama mmoja kati ya watu imara zaidi, unatakiwa kusamehe yote, ila usamehe pale damu isiyokuwa na hatia inapomwagika. Usamehe pale watu unaowapenda wanapokuwa wanapokonywa uhai bila sababu. Zipo nyakati wanadamu watakulazimisha kufanya mabaya. Zipo nyakati hizo ambazo zinakuja kwenye maisha yako. Wanadamu wameumbwa hivyo. Kama wanaweza kuupiga mawe mwembe ambao unawapa matunda matamu, watashindwa kukupiga wewe mawe? Mimi babako ni mtu imara zaidi ya ulivyo. Nawasaidia sana wanadamu ila bado sijisahau. Miongoni mwa hawa nawasaidia wapo ambao watanipiga mawe na pengine watataka kabisa kunibomoa kabisa. Wapo na wala sitakuwa na uwezo wa kuweza kuwazuia, maana watakuwa hapo kwenye mazingira ambayo wanawaza kwamba wanaweza kufanya ubaya dhidi yangu mimi. Hao ndio binadamu. Waliweza kusema tenda wema nenda zako, usingoje shukrani, na leo hii bado wanataka tuwashukuru kwa wema wa kututengenezea misemo na nahau ambayo inayotusaidia kwenye maisha ya sasa hivi. Wamesahau ni wao ndio waliosema kwamba ukitenda wema nenda zako. Leo wanataka shukrani. Nimejitahidi kufikisha hapo kwa sababu najua kabisa ipo siku utapokonywa mtu unayempenda. Ipo siku utafanyiwa kitu usichokipenda zaidi. Nenda na uwafanyie kama walivyokufanyia wao. Kisasi ni kwa ajili ya watu imara. Watu dhaifu usamehe kwa sababu hawana nguvu tu na hawana namna ya kuweza kulipiza. Hakuna mtu ambaye anaweza kuumizwa na kusamehe. Hakuna, ni kukosa tu namna ambayo wanaweza kudai haki zao. Kama hiyo siku itafika, nenda kaoneshe mwanadamu sio kiumbe dhaifu. Amri aliyakumbuka maneno ya babake siku ya mahafali yake alipokuwa amehitimu kwenye chuo cha kijeshi nchini Uingereza. Amri alinyanyuka kwenye benchi alilokuwa amekaa. Alienda bafuni kunawa damu zilizokuwa zimetapakaa kwenye mikono yake. Baada ya dakika 5 alionekanika nje ya hospitali hiyo akiingia ndani ya taksi na gari hiyo ilitokomea kusikojulikana. Shai Tanzgali snipers walikuwa wamepuliza moto wa gesi. Sawa Sasa ngoja uwaunguze alafu watashika adabu. Hivyo ndivyo tunavyoendelea kutradadi msikilizaji na simulizi hii hapa tamu ya Nihukumiwe Tena. Hapa nikiwa naongelea sehemu hii hapa ya 5. Basi endelea kubaki na mimi kwa sababu nitakuwa na mambo mengi sana kujuza katika sehemu hii ya 5. Nakukumbusha tu kwamba ndani ya SMix App kuna simulizi nyingi mpya ziko huko ambazo YouTube bado hazijafika. Kwa mfano Nihukumiwe Tena kule SMix App iko tangu mwezi wa 3 huko mwanzoni kabisa, lakini wewe unakuja kuisikiliza kama mwezi wa 7 huko wa 8. Au sio bana? Au wa 6 kabisa, mbali sana. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba kuna simulizi nyingi mpya ambazo ziko ndani ya SMix App nzuri kama hii hapa Nihukumiwe Tena. Kwa hiyo cha kufanya wewe ingia pale Play Store, download SMix App kuwa nayo hapo kwenye simu yako, na muda wote ule utapata simulizi mpya na nzuri. Lakini pia kupata updates za haraka pia tucheke kupitia WhatsApp namba yetu 0677 062 012. Hakikisha umesave namba hiyo ukatucheck. Tucheck na save namba yako, unaweza kuona status pale na ukatumiwa updates mbalimbali kwamba kuna simulizi mpya imetoka ipo maeneo fulani na maeneo fulani, au sio bana? Basi endelea kubaki na mimi niendelee kujuza kilichojiri katika simulizi tamu itwayo Nihukumiwe Tena. Hii tukiwa tuko katika sehemu ya 5 msimu wa 3 tunaendelea. Jeshi la polisi lilihamia ilipokuwa hospitali ya Mago. Polisi walitanda katikati ya jiji wakiwa na silaha mikononi mwao. Vizuizi vilikuwa vingi sana barabarani. Raia walikaguliwa vitambulisho vyao na kuulizwa baadhi ya maswali. Hospitali ya Mago ilikuwa iko chini ya jeshi la polisi. Kampuni kubwa ulinzi inayolinda hospitali hiyo kwa miaka mingi ilikuwa matatizoni. Ndani ya miezi kadhaa hospitali hiyo imekuwa ikikumbwa na matukio yanayohatarisha usalama wa raia wanaopata huduma hospitalini hapo. IGP Ngasakwa alikuwa amefika hospitalini hapo mapema sana. Taarifa za kupigwa risasi kwa moja kati ya vijana wanaotegemewa na jeshi la polisi zilimfikia. Dr. Mago alikuwa ofisini kwake, akili haikuwa sawa hata kidogo. Meja mstaafu Jackson Kanusa alifika hapo hospitali usiku huo. Yeye ndiye aliyekuwa mmiliki wa kampuni ambayo ilikuwa inafanya shughuli za ulinzi ndani ya hospitali hiyo. Alipofika moja kwa moja alinyoosha njia kwenda kwenye ofisi ya Dr. Mago, na baada ya kugonga hodi walikuwa ana kwa ana, huko kila mmoja akionekana kuwa na mengi ya kusema. Meja huyo mstaafu wa jeshi la nchi hiyo alitazama saa yake, ilikuwa saa 8:30 usiku. Atazama pembeni kwa masikitiko makubwa sana. Muda kama huu eneo hili linapaswa kuwa kimya na tuli sana. Wagonjwa wao wamelala na wamepumzika. Najisikia vibaya kuona eneo hili muda huu bado lina heka heka za watu Na watu hawana amani kabisa. Meja mstaafu Jackson Kanusa aliongea huku akiwa anazima simu yake ambayo muda wote ilikuwa inaita kwa namna watu walivyokuwa wanampigia simu usiku huo. Sijui nini ambacho kimekuta hospitali yangu. Watu wameona kwamba hii ndio sehemu nyepesi zaidi ya kuja kufanya mauaji. Ni kama wanaona kwamba eneo halina ulinzi kabisa. Naogopa sana. Yes, lazima uogope. Hospitali imekuwepo kwenye miaka mingi na mambo kama haya hayakuwa yakitokea hapa ndani. Ila kwa sasa hivi yamekuwa mfululizo. Hali hii inaogopesha sana. Labda kwa sababu eneo limekuwa kubwa na ndio maana, au kwa sababu watu wanajua kuwa kabisa George Peter Mazinga alikuwa anatoa misaada mingi sana kwenye hospitali. Sijui kwa nini wanachagua hapa kuwa ndio sehemu ya namna hii. Haiwezi kuwa sababu ulinzi haujawa madhubuti, na naomba mnisamee sana kwa hilo. Nitafanya marekebisho machache kwenye kampuni yangu. Utabadilisha nini? Nataka kujua utakachokibadilisha. Nitakuja na majibu siku ya kesho. Leo tuache upepo hapa mbaya upite. Meja mstaafu Jackson Kanusa aliinuka kwenye kiti na kutoka ndani ya ofisi hiyo. Alitazama askari na majeshi alikuwa ametanda ndani ya hospitali hiyo. Ni wazi kampuni yake ilikuwa imepoteza sifa kuendelea kulinda kwenye taasisi kubwa ya afya kama hiyo. Kampuni yake ilikuwa inapokea mamilioni ya pesa kwa kufanya kazi hospitalini hapo. Kukosa kazi hospitali, alikuwa anaenda kupoteza pesa nyingi sana. Nadhani kwamba ni muda sahihi sasa wa kwenda kuonana na Kigoda. Aniambie vijana wapo wapi? Niwatumie kutuliza hili zoruba, la sivyo hakuna nitakachobaki nacho mimi. Meja mstaafu Jackson Kanusa aliongea mwenyewe wakati akikaa ndani ya gari yake. Gari liliondoka hospitalini hapo na kwenda uelekeo wa feli ilipo. Madaktari ndani ya chumba ambacho alikuwa anapatiwa matibabu SP Kajoka walishangazwa na kidonda kilichokuwa shingoni mwa askari huyo. Kilionyesha kuanza kupona kwa asilimia 30 ndani ya masaa mawili ambayo walikuwa wanafanya haraka kuweza kumkomboa mtu huyo kutoka kwenye kinywa cha mauti. Madaktari waligundua alikuwa amechomwa sindano ambayo wao hawakuamini kama mtu anaweza kuwa nayo ndani ya mazingira hayo aliyopo. Sio tu haipatikani, ni gharama kubwa sana. Inagharimu dola 15,000 kwa dozi moja ambayo ni ya sindano moja pekee. Pia ni hatari kwa sababu mtu akikosea kuchoma basi mtu anaweza kupoteza milango yote ya fahamu, hata kupoteza maisha wakati mwingine. Nchi ina siri sana hii. Kweli maskini ndio ambao tunawahi kufa ise. Kuna vifo vingine waga vinasababishwa na umaskini wetu. Kuna magonjwa mtu anatakiwa kupona kabisa, ila kwa kuwa huna pesa basi utaondoka tu. Kama watu wanakufa kwa kukosa chakula bora na maji safi, watu wanakufa kwa njaa. Umaskini unatupunguza sana ndugu yangu. Leo ndo nimeamini kwa sababu mtu huyu alivyokuwa analetwa humu ndani, nilihisi tunakuja kujaribu tu bahati yetu, ila sikuwa na uhakika kabisa. Hiyo ni mbaya sana kama inatokea kwa daktari kama wewe. Unatakiwa kupambania uhai wa mtu mpaka damu yake iwe ya baridi. Imani hiyo usirudie kuingia nayo kwenye chumba cha upasuaji. Mmoja wa madaktari hao alitoa kauli ambayo ilipingwa na kukatazwa kabisa. Daktari anatakiwa kuyapigania maisha ya mtu mpaka dakika ya mwisho kabisa ya maisha yake. IGP Ngasakwa alikuwa yupo kwenye bustani ya eneo hilo. Baada ya uchunguzi uliofanyika hapo, majengo mawili yaliyokuwa yakitazamana na bustani hiyo, mojawapo ilibainika kutumika kufanya shambulio hilo. Nitampigia Jenerali Teo atusaidie wataalamu ambao wanaweza kufahamu ni wapi alipo mtu huyo aliyefanya hivi. IGP Kasako aliwamwambia askari ambaye alikuwa amempa maelekezo hayo. Sidhani kama itakuwa rahisi kwa sababu risasi kuna mtu ambaye kaondoka nayo. Haikupatikana kwenye kidonda wala chini kama ilianguka. Mtazamo kwenye CCTV kamera si ataonekana mtu huyo. Tumeuliza, wamedai kwamba eneo hili lina kamera moja tu ile pale, na yenyewe haina uwezo wa kuchukua kila tukio hapa. Hii ni taasisi kubwa sana ya afya. Nchi za wenzetu ingekuwa inalindwa na jeshi na ulinzi wake ungelikuwa ni wa kuogopwa. Yaani CCTV iko ile tu halafu eti haina uwezo wa kuchukua matukio yote. Ndiyo. Hata hivyo nitaongea na Jenerali Teo. Wao wanajua namna ambavyo wanapiga hesabu zao mpaka wanaweza kumpata. Kijana anaendelea vizuri. Hicho ndicho ambacho kinatufurahisha wote hapa. IGP Ngasakwa aliongea huku akiwa anapiga simu kwa jenerali huyo. Usiku mnene watu walikuwa hapo kazini. Hapakuonekanika muda wa mtu kulala mpaka kutakapokucha. Uchunguzi wa awali ulikamilika na ripoti ilionyesha SP Kajoka ameshambuliwa na risasi ya masafa marefu. Ndani ya kambi ya wadunguaji wenye aibu, Nkana, Zesco na Zanaco walikutana na Madam Elo saa 6 usiku baada ya kila mmoja kukimbia baada ya lile tukio lilokuwa limetokea ndani ya hospitali ya Mago. Walipokutana waliongozana kwenda kwenye chumba cha mikutano cha kambi hiyo. Waliingia humo na kufunga. Walizima taa zote kisha wakaenda kukaa kwenye viti vya mbele kabisa vya ukumbi huo.
Madamu Elo aliwaeleza wenzake kwamba yeye alifeli baada ya kukuta kwenye kile chumba mama Edo alikuwa ameshamishwa. Nilihisi mpango umevuja, hivyo nilikimbia kama mtoto kwa kuogopa kukamatwa tena ndani ya hospitali ile. Tayari ninashtaka pale linapofanyiwa uchunguzi. Ningelikamatwa ndani ya ile hospitali basi nilikuwa hatarini kabisa, kwa sababu nilikuwa na ile spray ya sumu kali sana. Madamu Elo aliongea kwa akiwa anatoa chupa hiyo yenye sumu kali sana ya hewa. Mtu akivuta basi ni dakika kadhaa tu anabadilika na kuwa marehemu. Ulifanikiwa? Madamu Elo alimuuliza kwa mshangao mkubwa Nkana ambaye alitikisa kichwa na kubinua mdomo wake. Why? Wewe ni genius kwenye hii kazi, umeferi vipi? Mara nyingi nimekuwa nikisema watu waga wanakufa ule muda ambao wao wamepangiwa kuishi hapa duniani unapokuwa umefika ukingoni. Nilibaki kwenye target kabisa. Nukta moja tu kabla risasi haijafika kwenye kichwa chake, basi aliinama. Risasi imeenda kumpata SP Kajoka. Sijui hata hali yake ipoje. Na ndio maana huwa sipendi kabisa kufanya hii kazi. Mara nyingi ukikosea basi unajikuta unapoteza maisha ya mtu mwingine kabisa. Nkana alijieleza huku akiwa anatizama mikono yake. Sio jambo la kawaida mtu kusikia Nkana amemisi target. Leo ilitokea tena kwenye mission muhimu za mtu ambaye anaweza kutoa siri zao zote. Usiku ulikuwa ajabu sana huu. Mimi nilipokimbia dakika chache tu ushungi ukanivuka ghafla, na nina wasiwasi nitakuwa nimeonekanika wakati nilikuwa naruka ukuta. Kauli ya Zesco iliwanyong'onyesha watu. Kuonekanika kwenye kazi kama hiyo, na wao ni watu ambao wapo kwenye mfumo, ni rahisi sana kuweza kujulikana. Ilikuwaje mpaka ukavuka na wakati ulikuwa umefunga vizuri? Hata mimi sielewi. Nimeshtuka tu wakati ushungi ulikuwa unaenda chini. Hivyo nikaona bora nikaruke tu ukuta. Kama imeonekana, basi kila mmoja wenu anatakiwa kuwa makini sana. La sivyo tutahudhuria misiba bila kupenda. Alafu kwa nini mnaogopa yule mtoto? Ni mtu wa kawaida tu mbona? Tumetoka kwenye kuogopwa mpaka kwenye kumwogopa mtu. Mimi naenda nyumbani kwangu na kama atathubutu kunifuata basi nitamuonesha adabu. Sikiliza, usitumie hasira. Unadhani sisi tunamzungumzia hivi ni wajinga? Au unadhani kwamba tunampa sifa za kijinga huyo mtu? Nimesema hivi, kama yeye ana kiburi basi anifuate. Nkana alichaluka kwa maneno. Alichoshwa na maneno ya wenzake kumsifia sana Amri. Alitoka ndani ya chumba hicho kwa mwendo haraka sana. Zesco alitaka kumzuia lakini Madam Elo alimzuia na kumwambia wamuache. Nkana alienda kwenye chumba chake, alikusanya kilicho chake na kutoka navyo vikiwa vipo kwenye begi. Aliingia kwenye gari lake na kutoka kambini hapo usiku huo. Aliendesha gari lake kwenda kwenye nyumba yake. Wakati huo ambao Nkana alikuwa anaondoka kambini hapo kwa hasira, Amri alikuwa nyuma ya kompyuta yake ambayo ilimpa taarifa juu ya mmoja wa watu ambao alikuwa ameweka kwenye rada zake alitoka kambini hapo. Baada ya taarifa hiyo, Amri alinyanyuka kwenye kiti alichokuwa amekaa, alizoa simu na funguo za gari zilizokuwa ziko mezani na kutoka. Aliingia kwenye gari yake ya kazi na safari ya kwenda usawa ambao alikuwa anaenda Nkana ilianza. Ilimchukua saa zima kufika ilipo doti ya kijani ambayo iliashiria kuwepo kwa Nkana ndani ya nyumba hiyo. Alishuka kwenye gari yake na kusogea getini. Alipiga hodi na kujionyesha kwenye kamera kabisa. Nkana ambaye alikuwa na hasira alichukua bastola yake na kuja kufungua mlango akiwa na hasira zilizomjaa kifuani mwake. Haya, ngoja tuache hapo twende upande mwingine wa simulizi. Hakuna taarifa yote iliyoweza kutoka nje ya eneo letu bosi. Vifaa vyote vilivyo ndani ya kambi na mifumo yake yote ya mawasiliano tunayo sisi. Hivyo ni wazi kabisa taarifa hizo zimepatikana huko nje. Tumetazama mara mbili mbili. Kule hakuna mtu ambaye anaweza kufanya mawasiliano na mtu wa nchi zaidi ya simu ulioko umepigiwa usiku wa tarehe hii hapa. Sauti nzito ya mwanaume mrefu ambaye alikuwa amevaa sare za jeshi alisikika wakati mwanaume huyo akiwa anajieleza mbele ya Simon Pino. Taarifa alizozipata kutoka kwa nduguye zilimpa wasiwasi na kumnyima usingizi. Batu lilikuwa ni eneo la siri ambalo hakutarajia kabisa kulisikia likitamkwa midomoni mwa mtu kirahisi namna ile. It's okay. Nimekumbuka kuna mahali nilikaa nikazungumza maneno kuhusu Batu. Na hisi eneo lile kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuweza kusikiliza. Nataka mkague video za eneo lile kisha tuone ni namna gani wameweza kujua siri hiyo. Simon Pino aliongea kwa akiwa anatetemeka mikono yake. Jambo hilo halikuwa jepesi kama ambavyo Profesa Musa alitamka. Kwa gavana huyu lilikuwa ni jambo la kumharibia maisha yake moja kwa moja. Wapelelezi wake wakiwa na wataalamu wa kompyuta walichukua saa moja pekee kuweza kuingia kwenye kompyuta ya ulinzi wa hoteli ya ECOWAS na kuchukua video ndefu ya maongezi kati ya Simon Pino na yule mwanamke. Mazingira hayo yalikaguliwa kwa umakini mkubwa namna watu walivyokuwa wanaendelea na mambo yao.
Masaa mawili ya kuitazama video hiyo ilitosha kuweza kuwapa jibu. Waliweza kumuona Elvis ambaye alionekanika wazi kutazama na kuibia upande huu ambao waliokuwa wamekaa wawili hao. Waliendelea kumtazama namna jinsi ambavyo alikuwa anakunywa chai taratibu huku akijifanya yupo busy na simu yake. Ni yeye wala hakuna mwingine. Mmoja aliongea baada ya kumuona Elvis akinyanyuka kwenye kiti na kuondoka. Video ilimuonesha Elvis akitembea akiwa na mashaka sana. Waliendelea kumfuatilia mpaka alipokuwa ameingia kwenye kile chumba walichokuwa wenzake. Ni nani huyo kijana? Simon Pino aliuliza swali huku akiwa anakazia macho picha mbalimbali za Elvis zilizopatikanika siku hiyo. Kwa kompyuta zilizokuwa hapa, watu waliokuwa kwa nyuma ya keyboard za kompyuta hizo kupata taarifa za Elvis ilikuwa ni sawa kabisa na kumsukuma mlevi. Dakika 10 tu zilitosha kuacha midomo wazi. Jina lilokuja pamoja na wasifu wa kijana huyo uliwashtua mno. Jina ni Sebu Alex Joafini Doza. Umri pamoja na wasifu wake ulikuwa umeandikwa hapo chini. Huko bwana Simon Pino hakuweza kabisa kuona. Macho yake yalibaki kwenye jina yakiwa na shangaa tu na asiamini alichokuwa anakiona. Hebu rudisha ile video tumuone tena huyo kijana. Simon Pino aliomba jambo hilo lirudiwe. Walifanya hivyo, walimuona wakati Elvis akiwa anatoka kabisa kwenye lift na namna macho yake yalivyokuwa yanazunguka kwa haraka. Alitafuta eneo kwa dakika chache sana na aliweza kuona meza ambayo ilikuwa ipo karibu kuliko zote. Huyu ni jasusi. Kwa namna alivyoweza kupima umbali wa meza hizi tatu na kugundua hii aliyokuwa amekuja kukaa hapo ndio ambayo ilikuwa ipo karibu zaidi na mtu huyu, sio mtu wa kawaida. Halafu wamenasa sauti zetu kupitia kifaa maalum ambacho kina uwezo wa kuweza kuvuta sauti za watu kutoka kwenye umbali ambao wao wangeweza kuhitaji. Ukitazama hapa hivi, wakati walinzi hao wawili wanataka kumsogelea, alivua koti lake na kuliweka juu ya meza. Hili koti lina hicho kifaa na ndio maana alilivua na kulisogeza sentimita kadhaa hapa. Utaona wakati akiwa anakaa alifanya kukisogeza kiti kidogo kama ameteleza hivi. Kama walinzi wangeweza kumtambua basi wangeelewa kuwa inayosogezwa hapo ilikuwa ni hicho kifaa na sio kiti. Pia alifanya hivyo kwa sababu maalum, kama wangemletea zengwe basi angenyanyuka yeye na kuliacha hilo koti hapo. Mngeondoka naye yeye, ila koti lingebaki hapo na mwenzake angelikuja kuchukua hilo koti na kuondoka na kile ambacho alikuwa anahitaji kukisikia. Hana taarifa za kufanya kazi kwenye taasisi yoyote ile ya usalama, ila ana uzoefu wa kufanya matukio ya hatari sana. Ana picha kadhaa ambazo ameonekanika akiwa pembeni ya rais wa zamani wa taifa lao. Hii inatoa ishara amewahi kuwa mlinzi binafsi wa rais huyo, na jina lake tu limetosha kunipa tahadhari juu ya hatari kubwa ambayo inakuja hapo mbele. Simon Pino aliongea kwa kinywa chuchumaa. Wasaidizi wake walivuta kiti haraka mtu huyo akae. Jina Sebu Alex Joafini Doza lilikuwa ni jina la mtoto wa kiumbe hatari Alex Joafini Doza, ambaye yeye amemfungia kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Alex Joafini Doza dunia inamtambua kama Doxy. Alikuwa amefichwa ndani ya Batu kama alivyokuwa amefichwa George Peter Mazinge. Siri ya Batu zinazidi kwenda nje na kusambaa kwa watu. Je, nini ambacho kitamkuta gavana huyu ambaye anajiona ana nguvu ya kuendelea kumshikilia mwandishi George Peter Mazinge? Kako kutulia msikilizaji, bado tupo ndani ya sehemu ya 5 ya simulizi tamu kweli kweli, tena nihukumiwe tena. Natumai una enjoy sana. Basi kama una enjoy usipate shida. Na mimi naendelea kukupa burudani ya kukata na shoka, lakini mafunzo mengi ya kutosha umndani. Natumai unajifunza vitu vingi sana. Au sio bana? Kama hujapata t-shirt ya simulizi ya Nihukumiwe Tena, zipo bado. Size yako ipo, rangi unayoipenda pia ipo, kwa bei ndogo kabisa unaipata na unasafirishwa popote pale ulipo duniani. Labda kama sio sayari ya tatu, lakini kama ni sayari ya tatu popote ulipo, mradi simulizi imekufikia, basi t-shirt pia Nihukumiwe Tena inaweza kufikia hapo ulipo. Cha kufanya tu kupitia namba yetu ya ofisi 0677 062 012, jipatie t-shirt yako kwa uzuri kabisa, uvae upendeze kama washikaji wengi mtaani, na mimi nikiwemo, ambao tunapendeza kwa t-shirt safi kabisa Nihukumiwe Tena. Endelea kuwa na mimi na endelea kubaki na mimi katika sehemu ya 5 ya msimu wa 3 kujua nini kilijiri katika simulizi tamu itwayo Nihukumiwe Tena. Mikono ya Simon Pino ilitoa jasho baada ya kugundua ni yeye ambaye alikuwa ametoa siri hizo tena kwa kinywa chake mwenyewe. Mikono ikiwa inamtetemeka, alimpigia simu mwanamke yule ambaye alizungumza naye muda ule kumpa taarifa hiyo. Mwanamke huyo baada ya kumsikiliza kwa muda namna Simon Pino alivyokuwa amechanganyikiwa, aliamua kumtoa hofu. Kama George alikuwa hai na alikuwa huru, nadhani kuna kiumbe huko nje ambaye anaweza kujua ilipo Bato. Huo ni wasiwasi wako tu. Idara ngapi za usalama zinajua uwepo wa Black House na hajui wapi ilipo?
Miaka mingapi ulimsikia Macmillan Kurenti na haukuweza kabisa kumpata mpaka tulipokuwa tumetumia mtego wa TXO? Unaogopa nini Simon? Wewe ni gavana wa jimbo lenye uchumi mkubwa zaidi kwenye nchi yetu. Utaenda kuwaogopa hao makachero wadogo wadogo tu hao? Kwanza siku wakitia mguu hapa mjini wote tunawatoa vichwa. Wewe nchi hapa ni kama rais, unaogopa nini? Mwanamke huyo aliongea maneno ya kumtia moyo sana Simon Pino. Mwanzoni sikuwa na hofu kwa sababu sikuwa namshikilia George. Kwa sasa hivi nina hofu kubwa sana kwa sababu ya yule mtu. Anaweza kufanya jambo ambalo litanitoa hapa juu nilipo mpaka chini sana yani. Usiogope sasa, wewe una nguvu kuliko yeye. Sio yeye wala vijana wake, mpaka leo hawafahamu ni nani ambaye amemteka na ni wapi alipo. Usiwe muoga namna hiyo. Sawa, nitakurudia kwenye simu, nataka niongee na Jenerali Benyimana hapa. Simon Pino alikata simu, alihama kwenye namba na kwenda kwenye namba ya Jenerali Benyimana. Simu ya Jenerali iliita muda mrefu mpaka ikakatika. Alipiga tena na tena. Aliendelea kupiga simu hiyo na mafanikio ya juhudi zake zililipa. Simu ilipokelewa upande wa pili, sauti ya mtu huyo ilisikika. Ulisema leo utafika. Tumesubiri mpaka sasa hivi hakuna taarifa yote. Hebu naomba kuuliza kama kuna tatizo limetokea upande huo. Sauti ya kuruza kuruza Jenerali Benyimana ilisikika kutoka upande wa pili wa simu. Simon Pino alitikisa kichwa chake kuweka vizuri sawa, kisha akamwomba mtu huyo arudie kile alichokuwa amekitamka. Kuna tatizo kubwa sana. Watoto Alex, Joaphine Doza waliingia hapa mjini na walikuwa wananifuatilia kimya kimya. Moja tumemnasa kwenye kamera akiwa yupo karibu kabisa na mimi. Na bahati sana hajachukua maisha yangu. Simon Pino alimwambia Jenerali Benyimana ambaye alijifanya kushangaa sana, lakini ukweli alikuwa anaujua. Taarifa alitangulia kuzipata yeye, lakini alikaa kimya sababu akiwa anaijua yeye ya kutompa taarifa bosi wake huyo. Pia nimepewa taarifa baada ya mimi kutangaza kutaka kujenga kituo cha ununuzi wa biashara ya madini. Rais kesho atakuwa yuko hapa mjini kuonana na mimi kwa ajili ya mazungumzo ya masaa mawili. Hivyo nimeshindwa kabisa kuja huku kwa sababu najiandaa kuonana na rais na najiandaa kuwa mwenyeji wa rais. Unataka kuniambia kwamba hutofika leo wala kesho? Siwezi kufika huko. Kwanza nyaraka sijazipata bado. Mtaalamu ambaye anaweza kutuhakikishia kuwa taarifa ni zenyewe alisema kwamba atachelewa kwa siku kadhaa. Kama ni hivyo basi hizi ni ishara mbaya sana. Kwa nini nasema ni ishara mbaya? Nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota ndoto George ameua watu wote hapa Batu na akanisamee mimi peke yangu, akaniambia kwamba nikufikishie taarifa wewe kwamba atakutafuta kwa muda wake. Nimeogopa sana kwa sababu ndoto hiyo ilikuwa imejaa na matukio mengi sana ya uhalisia, na moja ya matukio hayo ni kama hili la wewe kunipigia simu na kuniambia kwamba hautaweza kufika. Jenerali Benyimana alieleza juu ya matukio ya ndoto yake. Ndoto hiyo ambayo ilitokea kama matukio ya kweli ni ile ambayo iliyomuonesha Jenerali Benyimana akiingia ndani ya chumba cha George. Wakazungumza kwa muda na mambo yakabadilika. George alivunja kioo hicho. Ilikuwa ni ndoto ya kutisha, kwani Jenerali Benyimana alishuhudia George akivunja mifupa ya askari wengi sana, na mwisho alimwaga kwamba atamtafuta Simon Pino kwa muda wake. Simon Pino alipopata taarifa juu ya ndoto hiyo alizidi kuchanganyikiwa. Masaa kadhaa tu toka simu ya Profesa Musa mpaka muda huo alijihisi kupoteza kilo kadhaa kwenye mwili wake. Namna Jenerali Benyimana alivyokuwa anamsimulia ndoto hiyo ilimfanya mpaka tumbo lake kuunguruma. Mambo yalikuwa yanatisha hata kabla hajaonana na George Peter Mazinge ana kwa ana. Aliwaza mtu huyo akimjua sura kuna hatari kubwa sana. Sasa aliamini maneno ya Profesa Musa aliyemwambia ligi anayotaka kuicheza sio ya daraja lake hata kidogo. Ndani ya Black House mambo hayakuwa mazuri hata kidogo. Dr. Chris alikuwa chini baada ya kudondoka na kupoteza fahamu. Kutazama vita ya risasi halisi na mtu unayempenda akiwa yuko vitani sio rahisi kwa moyo wa mwanadamu. Kila sekunde ilivyokuwa inaenda unaombea mtu huyo abaki kuwa hai. Dr. Christine alijikuta akiwa anashindwa kabisa kuhimili kishindo cha matukio hayo. Maona alikuwa anahangaika kumpa huduma ya kwanza huku macho yake akiwa hapo kwenye TV kubwa sana. TXO na Kanali Beka alikuwa amebananishwa na watu wale watatu. Maombi upande huu ilikuwa ni kuto kuishiwa kwa silaha kwa makomando hao wawili. Druids pia macho yalikuwa kwenye TV, mmoja wa watu walikuwa wameenda huko pia. Ndani ya kiwanda hicho risasi zikalindima isivyo kawaida. Wanaume walikuwa wanashambuliana isivyo kawaida. TXO leo alikuwa ameonja joto la jiwe. Wanaume hao walijua kuzama na kuibuka kwenye kuta walizokuwa wanajificha na kushambulia. Kama tutaendelea kujibana hapa basi watasogea mpaka hapa na tuua. Magazine imebaki moja pekee. Kamata wewe hapa.
kisha ufanye nitakachokwambia. TXO alimwambia Kanali Beka ambaye alikamata bunduki hiyo. Upande wa watu wao wawili ulikuwa upo kimya, hawakushambulia kabisa. Mmoja wao risasi nyingi zilikuwa zimempata tumboni na damu nyingi zilikuwa zinamtoka. Watu ambao walikuwa wamekatwa ulimi walikuwa wakiongea kwa ishara tu za mikono ya kushoto. Wawili waliobaki walimuonea huruma sana mwenzao wakati akionekanika yupo mwishoni kabisa mwa maisha yake. TXO na Kanali Beka walishtushwa na ukimya huo. TXO aliacha mara moja kumweleza Kanali Beka mpango wao. Alichungulia na kuziona damu zilizokuwa zinatiririka kwenye vumbi. Kuna mtu ametoboka tayari kule na sijui amepigwa vipi risasi. TXO alimwambia Kanali Beka na kumfanya wachungulie kwa pamoja. Waliziona damu hizo zikiwa zinachola njia kwenye vumbi jingi ambalo lilikuwa liko sakafuni hapo. Kuna mtu ameongezeka huko ndani. Hao watu hawajashambuliwa na sisi. Alafu mbona hawashambulii au na wao pia silaha zimeisha? Wait, wait. Hey Mona, mwambie Gonza asogeze kamera atazame upande wao kuna nini. Wapo kimya sana hao watu na sisi hatujui ni kitu gani ambacho tufanye. Gonza yupo humo ndani. Remote control ya kamera ameiacha nje. Kamera imesha kwenda chini na hakuna ambacho tutakachoweza kushuhudia kwa upande wetu. Okay. Nimekupata. Tukio sasa alikuwa hewani. Gonza alipoona Kanali Beka na TXO wametingwa mle ndani, alifanya kitu cha kuwashangaza sana wasiomjua. Alirudisha kishikwambi kwenye begi kisha alifungua begi lake la silaha. Alitoa bastora na kujaribu kama ipo sawa. Zorea ambaye alikuwa anamtizama alibaki akiwa anashangaa kasi ya mtu huyo ya kuvaa silaha. Alifanya vitu haraka haraka kisha alitabasamu ndani ya mask aliyokuwa ameivaa usoni. Zorea alitikisa kichwa kuashiria kumkubali mtu huyo juu ya kitu ambacho alikuwa anaenda kukifanya huko. Nilinde, Gonza alimwambia Carlos ambaye bado hakuamini kama mtaalamu huyo wa kompyuta anaweza kulifanya analotaka kwenda kulifanya. Gonza alichomoka kwa kasi kwenye kichaka hicho, alikimbia kwa kasi zaidi. Akadunda na kuzunguka hewani sarakasi mbili, akatua ndani ya nyaya ambazo ilikuwa ndio uzio wa kiwanda hicho. Miguu yake ilipotua tu chini, alitimua mbio kwa kasi kuelekea upande ambao TXO alitumia kupanda. Haraka alichomoa vyuma kisha akaanza kuupanda ukuta huo wa ghorofa tatu. Alipanda kwa kasi kwa kuwa tayari mashimo yalikuwa yameshawekwa kwenye ukuta huo. Dakika moja ya kujivuta kwenye ukuta huo ilitosha kumfikisha juu kabisa ya jengo hilo. Aliweka sawa bunduki yake kisha alizama ndani kwa umakini mkubwa sana. Alishuka ngazi zile huku macho yake yakitazama huku na huku. Alifika eneo ambalo lilikuwa na shimo ambalo TXO na Kanali Beka walikuwa wameshuka nalo chini. Alirudi nyuma kisha akakimbia kwa kasi na kupita juu ya eneo hilo bila uoga. Gonza alikuwa imara zaidi ya vile ambavyo watu walikuwa wanamfahamu. Zorea ambaye alimfuata nyuma kwa siri alikwamia hapo, ila alishuhudia namna Gonza alivyokuwa anatembea ukutani na kumwacha mdomo wazi. Wataalamu wao kompyuta wao walichukuliwa kama watu wa kawaida, ila druids hawakuwa hivyo. Sauti za risasi walizokuwa wanarushiana chini zilisikika vizuri sana kwenye masikio yake. Alifanya haraka kushuka na ngazi kwa umakini mkubwa sana. Alitembea mpaka alipofika sehemu ambako anamuona mmoja kati ya watu hao vizuri sana. Alifunga kiwambo cha sauti mbele ya bunduki yake kisha alisubiri jitu hilo wakati lilikuwa linabadilisha magazine, akamiminia risasi nyingi sana kifuani pamoja na tumboni. Huo ndo wakati ambao watu walikumbwa na ukimya. TXO na Kanali Beka walipata taarifa Gonza alikuwa yuko humo ndani kuwasaidia. Kuvuja kwa damu hizo kuliashiria mmoja kupungua. Wakati wakiwa wanachungulia hapo, bunduki ilitupwa kwenye vumbi hilo. Mmoja kati ya watu hao alijitokeza kwenye korido hiyo. Kwa Kanali Beka na Gonza ilikuwa ni mara ya kwanza kusikia mtu akilia kama mbwa mwitu, tena kwa sauti kubwa sana. TXO na Kanali Beka walibaki wamemtolea macho tu mtu huyo ambaye alipiga hatua kuja upande walikokuwa wao. TXO alijitokeza eneo hilo, alimwendea kwa kasi. Alipomkaribia akaminya breki za miguu yake na kuinama nyuma. Mtu huyo alipeleka ngumi ambayo TXO aliinama nyuma kuikwepa. Vumbi jingi litimka ngumi hiyo ilipotua ukutani na kuvunja ukuta huo. Alirudi nyuma TXO. Mtu huyo hakumpa nafasi, mguu mzito ulitoa kwenye tumbo gumu la TXO. Limsukuma, lakini mwanaume alikaza miguu yake sakafuni akarudi nyuma kidogo, kisha akatikisa mwili wake na kupanga mikono yake sawa. Mtu huyo alitikisa mikono yake na kupanga. Kanali Beka huu ndio wakati waga na upenda kwenye maisha yake. Kumtazama TXO akiwa anapambana na mtu alipenda sana tena sana yani. Hapo alipokuwa amejibana alishasahau kabisa hata kama walikuwa hapo kwenye hatari, akili na macho yake vyote vikaelekea kwenye kumtazama mtaalamu huyo wa sanaa ya mapigano. TXO alikaza mwili wake mwamba alipokuja na kurusha ngumi nzito. TXO aliweka kichwa chake. Mwamba alikuwa ni kama amepiga jiwe gumu. Alitikisa vidole vyake kuviweka sawa baada ya maumivu hayo. Alishusha pumzi ndefu wakati akijipanga kumkabili tena mtu. TXO alimwambia, subiri kwanza. Nataka kujua wewe ni nani na kwa nini unafanya haya. Unaonekanika unapigana tu na watu ambao hata huwajui na wala huna ubaya nao kabisa yani. Sasa ili tusipoteze roho isiyokuwa na hatia, ni bora kabisa ukaniambia kwamba ni nani. TXO alimwambia mtu wake ongea kwa sauti, na pia alitumia ishara ya vidole vyake ili kama mtu huyo ni kweli hawaelewi kwa lugha ya kawaida basi aelewe kwa lugha hiyo ya ishara. Mtu huyo aliyasikia maneno ya TXO, ile kauli ya kwamba anapigana na mtu asiyemjua tena hana ubaya nao ni kama ilimuingia sana. Mimi ni kama mnyama wa kufugwa tu, na nimetumwa kufanya hii kazi nikiwa na lengo la kuweza kutimiza malengo ya mtu ambaye aliyenifuga. Sielewi kwa nini nimejisikia vibaya niliposikia kauli yako kwamba sikujui na sina ubaya na wewe. Mwamba huyo alijibu kwa ishara. Kishindo cha mtu akianguka kilisikika nyuma yao. Yule mmoja aliyekuwa amebaki alikutana na moto wa Gonza. Gonza alimpopoa na risasi nyingi sana akaenda chini. Mwamba huyu aligeuka na kumtazama mwenzake ambaye alikuwa amelala chini akikata roho. Gonza alinyanyua bunduki yake, lakini TXO alinyosha mkono kuonesha ishara ya kumzuia Gonza kufanya hivyo. Gonza alishangaa sana. Mtu alibaki mmoja huyo tu. Babu, hebu weka chini kwanza hiyo mashine yako. Mtaalamu, kuna kitu ambacho anafanya hapo. Jamani, kama amekubali kiaina fulani hivi. Weka chini sije ikatokea jamaa kabadilika. Kanali Beka aliongea akituma ujumbe kwa Gonza ambaye bado alikuwa amenyosha bunduki yake. Baada ya kauli ya Kanali Beka, Gonza alishusha bunduki yake lakini hakusogea karibu na mtu huyo. Shughuli yao alishaiona. Ni TXO pekee ambaye hakuogopa kuweka roho rehani kukabiliana na watu hao. Leo TXO alikuwa anajaribu kuongea na mtu huyo. Mambo ambayo yalikuwa yanamshawishi TXO kujaribu kuongea na mtu huyo yalikuwa ni matatu. Jambo la kwanza, watu hawa walikuwa wana miili mikubwa, imara na yenye nguvu nyingi sana. Kijasusi mtu akiwa namna hii anakuwa yuko chini ya taasisi fulani ambayo inamjali kwa sababu za kiusalama. Kitendo cha kuwatoa ulimi watu hawa ni ili washindwe kuongea. Ni wazi kabisa watu hawa hawakuwa huru, na kuwatoa ulimi ni moja kati ya mbinu za kuwapunguza nguvu. Moja kati ya kiungo cha nguvu kubwa zaidi mwilini ni ulimi. Ulimi wa mwanadamu una nguvu kubwa kushinda misuli mingi ndani ya mwili wake. Jambo la tatu, watu hao walikuwa wanapigana isivyo kawaida. Hivyo walipata mafunzo maalum, mafunzo ambayo hayawezi kupatikana kwenye genge la uhalifu. Mafunzo haya yanafanyika kwenye kambi kubwa na zenye uhuru. Kwa akili haraka ya TXO, watu hawa walikuwa ni wanajeshi wa nchi fulani, na kuwaua wao sio suluhisho kwa sababu wanatumwa tu na mtu fulani. Hawajui idadi yao, hawajui chimbuko lao ndani ya Tanzigali. Ni heri wamfanye mmoja wa watu wao kuwa mtu wao, halafu awaongoze yeye, la sivyo wataisha. Umesema hujui hata jina lako. Vipi unakotokea na kujua? TXO akajibu swali ambalo alijua fika mtu huyo hataweza kujibu. Na kweli mtu huyo alitikisa kichwa chake kuonesha kuwa hakufahamu. Unaonekana matatizo mengi sana. Unaonekana umepitia historia ngumu sana ambayo sio kawaida mwanadamu kuishi. Jiunge na mimi, halafu tutalipana kwenye mabadilishano ya taarifa. Mimi nitatafuta taarifa zako, wewe ni nani, na utanisaidia kuweza kulingana na kumbukumbu chache ulizokuwa nazo. TXO alizidi kupenyeza maneno kwenye moyo wa mtu huyo. Mtu alionekanika kulainika zaidi alipokuwa ameanza kutoa machozi. TXO alihisi ameshinda jambo kubwa zaidi kwenye misheni hiyo. Alisubiri ishara ya mtu huyo kukubali. Jitu hilo lilinyosha vidole vyake na ishara ilikuwa iko mbele ya macho ya TXO. Je, alitoa ishara gani? TXO amefaulu au hajafaulu kwenye hilo ambalo alikuwa ameliibua katikati ya mchezo? Mpaka hapo sina la ziada msikilizaji kwenye sehemu hii hapa ya 5. Lakini bado nipo nyuma ya maiki kwa maana hiyo kwamba tutakuwa na sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea katika simulizi. Ndani ya XS Mix hapo kule tayari ya 6 ipo, 7 na nena 9, 10 na kuendelea huko mbele ziko pale, na unavyokuwa unalipia haulipii kuanzia mwanzo kule sehemu ya kwanza, hapana. Unalipia kuanzia sehemu ya 6 kuendelea mbele huko, au sio bana? Basi ungana na mimi katika sehemu ya 6 kuendelea kujua nini kilijiri katika simulizi tamu itwayo Nihukumiwe Tena msimu wa 3. Tunaendelea. Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 6 ya msimu wa 3 Nihukumiwe Tena. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeshia pale ambapo TXO alikuwa anajaribu kushawishi lile jitu lilikuwa limekatwa ulimi Akimwambia kama umesema hujui hata jina lako, vipi unakotokea unakojua? TXO aliuliza swali ambalo alijua kabisa mtu huyo hataweza kujibu, na kweli mtu huyo alitikisa kichwa chake kuonesha kwamba hakufahamu. Unaonekana matatizo mengi sana, unaonekana umepitia historia ngumu sana ambayo sio kawaida kwa mwanadamu kuweza kuishi. Jiunge na mimi, alafu tutalipana kwenye mabadilishano ya taarifa. Mimi nitafuta taarifa zako za wewe ni nani na utanisaidia kulingana na kumbukumbu ulizokuwa nazo. TXO alizidi kupenyeza maneno kwenye moyo wa mtu huyo. Mtu huyo alionekana kulainika zaidi alipoanza kutoa machozi. TXO alihisi ameshinda jambo kubwa zaidi kwenye misheni hiyo. Alisubiri ishara ya mtu huyo kukubali. Jitu hilo likaonesha vidole vyake na ishara ilikuwa iko mbele ya macho ya TXO. Swali lilikuwa ni kwamba je, ilikuwa ni ishara ya kukubali au ilikuwaje? Tutajua msikilizaji. Mtunzi wa simulizi hii ni George Daktari SR, director ndio anayekusimulia kisa hiki cha kusisimua cha mapigano na mambo mengi sana kuhusu maisha. YouTube channel ni Simulizi Mix, unapata simulizi hizi na zimeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Endelea kuwa na mimi katika sehemu ya hapa ya 6 kuendelea kujua nini kilijiri katika simulizi ya Nihukumiwe Tena msimu wa 3. Usiku ulikuwa na kiza kizito, hii yote ilichangiwa na mawingu yaliyokuwa yametanda angani. Sikutaka kuacha kufika nyumbani kwa kina Agata. Kumbuka ni miaka 3 iliyopita basi na kuonana na mwanamke huyo zaidi ya kuongea naye tu kwenye simu kwa njia ya video. Nilikuwa nimependeza sana usiku ule. Pia sikuacha kunukia vizuri. Wanawake wanapenda sana harufu nzuri, hilo mimi nazingatia sana. Sikutaka kwenda na gari kwa sababu ningemwogopesha Agata. Jeshi lilinipatia gari ya kifahari sana baada ya kufaulu kwa alama za juu sana kwenye masomo yangu. Nilianza nikapanda treni ya mwendokasi ikanipeleka mpaka kituo cha Maboma Mawili. Nilikuwa na uwezo wa kwenda kushukia Mapama moja kwa moja. Sijui ni kwa nini nilijikuta nilikuwa nashukia pale. Kama mnavyojua kituo cha Maboma Mawili kina wahuni wengi sana. Niliposhuka waliniona. Nilikuwa na mfuko ambao nilikuwa nimebeba unyunyu wa gharama kubwa sana. Nakumbuka nilinunua 2,700,000. Nilitembea kwa kujiamini kama unavyojuaga askari anapokuwa ametoka mafunzoni na kuja ulayani kwa mara ya kwanza, namna jinsi anavyokuwa anajiamini. Niliita bodaboda mmoja, aliposogea nikakaa kwenye kiti na kutaka kumwelekeza na kutaka nipeleke. Agata alikaa mtaa wa Faru, mtaa maarufu zaidi kule Mapama. Wakati naanza kuongea, kijana mmoja alipita kama upepo na kuwapua ule mfuko ambao ulikuwa na ule unyunyu wa gharama sana. Bodaboda alishangaa na mimi nikawa nimeshangaa kwa sekunde kadhaa. Nilishuka kwenye bodaboda na kuanza kumkimbiza. Kama mnavyojua ulivyo umbali wa kutoka ndani ya hivyo vituo. Nilikimbia kwa kasi sana. Kijana alipoona anaenda kumkaribia alibadili uelekeo na kuanza kuendea ukuta. Alienda kwa kasi na kudunda mara moja ukutani hapo. Tayari alikuwa yuko juu ya ukuta huo na chap akatoka nje ya ukuta. Waliomwona walishangaa kama mimi, lakini mimi sikutaka kuupa ushangao nafasi. Niliruka sarakasi kuruka ule ukuta. Nilipotua nje nilikuta kijana amesimama na anisubiri. Alipoona nimetua kwa mtindo ule, alitaka kukimbia, nilimzuia kwa mbele. Hapo nikachoma bastola yangu. Aliweka ule mfuko chini na kunyosha mikono juu. Nikarudisha bastola kiunoni. Nilipotaka kuokota mfuko ule, alivuta ule mfuko kwa mguu wake. Kilichofuata ilikuwa anataka kunibutua kichwani kama mpira. Nilizuia kwa mikono. Nilihisi maumivu makali kama nimepigwa na mbao ngumu sana au chuma. Nilipotikisa mkono wangu kwa sababu ya maumivu yale, alikuwa kama ana nia ya kutaka kunivunja mikono hivi. Aliokota ule mfuko akaenda kuweka pembeni ya ukuta. Alirudi akapanga mikono yake. Kwa kweli ilikuwa ni mipango ya Mungu tu mimi na yeye kuweza kufanya kazi pamoja kwa muda mrefu. Fikiria pamoja naye yote, lakini bado sikupata wazo la kuweza kuchoma bastola langu na kumvunja hata miguu. Nilianza kupambana naye. Alikuwa na kasi, nguvu, na alikuwa anajua kuupiga mwili wa mtu. Alikutana na mimi wakati huo nilikuwa nimetoka mafunzoni ya SA, nilimtandika kama mbwa mwizi yani. Mwisho wakati nataka kuondoka nilihisi kama naweza kuongea naye kitu kidogo hivi, maana uso alionionyesha ulikuwa sio wa kawaida. Historia kwa ufupi tu, nilijikuta nikiwa navutia naye. Na hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza kwangu mimi kukutana na TXO. Alikuwa bado ana miaka 14 pekee, lakini historia yake ingekutoa machozi. Sura yake ilikuwa na kovu kubwa sana ambalo lilitoa taswira ya kidonda ambacho kilichokuwa kinamsumbua kwa wakati mrefu sana. Mimi nilivutiwa na uimara wake, nilivutiwa na kasi yake, nikaona kabisa katika hicho kitengo ambacho jeshi lilikuwa linataka nitengeneze, nilikuwa namhitaji sana simba kama huyo. Simba asiyeogopa pori la nyati wakubwa kwenda kuwinda. TXO hana ile hofu ya kifo ndani yake.
Hasa anaposimama mbele ya mwanadamu mwenye miguu miwili kama yeye. Akiwa na miaka 3 tu ya mafunzo, walikuja watoto kutoka TSOR wakiongozwa na Raso. Aliwapiga vibaya sana. Kama unavyojua TSOR waga wapigiki, ila yeye aliwapiga vibaya sana. Walichapika vilivyo yani. Mimi mwenyewe binafsi yangu naamini TXO ndio binadamu hatari zaidi ambaye anayetembea kwenye mgongo wa dunia. Unaweza usiwaogope wanadamu, ila muogope sana TXO. Hayo yalikuwa ni maneno ya General Teo akimwambia Kanali Beka siku moja alikuwa anahitaji kujua kwa nini jina la TXO lilikuwa lipo kwenye ukuta wa heshima angali mtu huyo hajafikia hata ngazi ya kuwa kanali wa jeshi. Leo Kanali Beka alikuwa anashuhudia kwa macho yake, TXO alikuwa anampa majibu kwa vitendo. Kanali Beka alikuwa ana nafasi ya kumshuhudia mmoja kati ya mashujaa wa jeshi la nchi ya Tanzania akipambania nchi yake hata baada ya kutoka nje ya jeshi hilo. Ishara ya kidole cha mtu yule kilikuwa ni kidole gumba kilichoelekezwa chini. Hata Kanali Beka ambaye lugha ya ishara hakuielewa hapo, alielewa kwamba mtu huyo alikataa kile ambacho TXO alimwambia kwamba afanye. TXO alisikitishwa sana na jambo hilo. Mtu huyo aliwatazama watu wao watatu kisha aliwaita wa uchape mkono. Gonza alinyanyua tena bunduki yake, TXO akamzuia. Amesema nini huyo mtu? Sauti ya Mona ilisikika kwenye vifaa vyao vya mawasiliano. TXO cha kwake alishakitupa, hivyo sauti hiyo hakuipata moja kwa moja. Kanali Beka na Gonza walimpata moja kwa moja na walikuwa na nafasi ya kumjibu. Kwa ishara aliyoonyesha ni wazi kabisa amekataa, ila bado TXO anataka kumshawishi zaidi. Sisi tupo pembeni tunamtazama tu. It is too dangerous. Shoot him, msoge mbele. Akimaanisha kwamba piga risasi nendeni mbele. Tunapoteza muda na tutapoteza kila kitu. We'll find another way. Kujua ni akina nani hao watu, shoot him, shoot. Mona aliongea kwa sauti ya juu, jambo ambalo Gonza na Kanali Beka liliwafanya wavue vifaa hivyo kwenye masikio yao. Kanali Beka alikitupa chini na kuikanyaga kabisa. Hakutaka kusikia sauti ya mwanamke ikiwa inamwamrisha. Hilo ni moja kati ya jambo ambalo hakulipenda kwenye maisha yake. Kuwa kwenye uwanja wa vita alafu mtu ambaye alikuwa sehemu salama kabisa amwamrishe kwa nguvu namna hiyo ni kitu cha kufanya. Okay. Tuweke ahadi. Tutapambana mimi na wewe. Kama utanipiga basi nitakuacha uende. Lakini kama nitakupiga basi utatusaidia sisi na utakuwa upande wetu. Vipi kuhusu hilo? TXO akamwambia mtu huyo kwa lugha ya ishara. Mtu huyo alifurahi sana na kuachia tabasamu. Alijiamini kwa namna jinsi alivyomuona TXO, alikuwa na uhakika kabisa kama mtu huyo hataweza kabisa kumpiga kwa vyote vile. TXO alitambua uwezo wa watu hao. Walikuwa na miili mikubwa, lakini kasi yao kwenye kurusha mapigo haikuwa ya kawaida. Hey Don, utaweza kweli? Kanali Beka alimuuliza TXO baada ya kuona watu hao wawili wanakaa mikao ya kuanza kutupiana makonde. Alielewa kwamba itakuwa wamekubaliana wapambane na sio kitu kingine chochote kile. Naweza Don, wewe subiri uone. Mtu huyo alipiga hatua mbili, tayari alishamfikia TXO aliposimama. Alitupa ngumi za kasi. TXO alizungusha mwili wake, hivyo ngumi zote hizo zikapiga hewa. Wakati akisimama vizuri, alikutana na teke kali tumboni kwake. Lilimrusha kwenye ukuta, alibaki kidogo tu apite na ukuta huo. Hakujipa muda kusikilizia maumivu hayo, alijua fika kabisa jitu hilo linakuja. Ngumi ya kushoto ya mtu huyo ilikuja usawa wa sura ya TXO, alidaka na mkono wake wa kulia. Wao wanaomfahamu TXO wanadai mkono huo una uwezo wa kuzuia hata ngumi au pigo lenye kilo zaidi ya 300. Mkono una nguvu sana, kwani ngumi ya jamaa huyo ilidakwa na ikazuiwa kufika usoni kwa TXO. Aliuzunguka mkono huo, lakini jamaa alikataa kiaina baada ya kuzunguka kwa kasi na ngumi kali ikamjia TXO kwenye kifua chake. Alichokifanya ni kukwepa tu na ngumi hiyo ikabomoa tena kuta hizo ambazo zilikuwa zimechokeana tu kwa kunyeshewa mvua za miaka mingi sana. Kwa nini ushambulii? Mtu akauliza baada ya kuona TXO anachofanya ni kumkwepa tu na kumzuia pekee. TXO alimpa jibu kuwa kama ataamua kumshambulia basi atamuua. Jitu likatabasamu na kutoa ruksa kwa TXO kuwa kama ana uwezo basi afanye hivyo. Alimjia tena kumshambulia TXO, alipita pembeni yake kwa kasi wakapishana. Alipogeuka tayari mwanaume huyo alikuwa yuko hewani, akazunguka mateke mawili kuitafuta nafasi ya teke la tatu likatua kwenye bega la mtu huyo. Uzito aliyouhisi umetua kwenye bega lake ulikuwa sio wa kawaida. Alijiweka sawa, lakini TXO alikuwa ameshamfikia. Alipangua teke la kwanza, teke la pili, la mara ya tatu TXO alitishia kumpiga na goti, lakini nia yake ilikuwa ni kumshushia kiwiko tu kizito kichwani. Mtu huyo Alihadaika na goti na hapo ndipo alipohisi kizunguzungu baada ya kuhisi kitu kizito kimetua kwenye kichwa chake. Jitu hilo bwana likagugumia kwa maumivu ya kichwa na bega. Damu zilianza kumtoka masikioni na puani. TXO alitikisa kichwa kumsikitikia mtu huyo. Watu ni imara sana. Ukimpiga binadamu wa kawaida namna ile, anaaga dunia moja kwa moja. Lakini huyu anatoka tu damu. Hii ni ishara anaweza kuendelea kuwa hai hata baada ya mimi kumpiga na pigo langu la kifo. TXO alimwambia Kanali Beka wakati wakimtizama mtu huyo chini alipokuwa amelala. Alijaribu kinga damu zake zilizokuwa zinamtoka puani pamoja na masikioni. Mpe risasi afe, siwezi kabisa kuendelea kumtazama mtu akiwa anateseka namna hiyo. TXO alimwambia Kanali Beka ambaye alishangaa maamuzi ya TXO tena yamebadilika kivipi yani. Mtu huyo alinyosha vidole viwili ishara ya amani na alikuwa amesalenda. Hakuuelewa mwili wake. Kanali Beka alisita kumpiga risasi mtu na kumwambia TXO kama anataka kuwa basi amuue mwenyewe. Hakukosea swali aliposema ukitaka kumuua nyani basi usimtazame usoni. Yote ni kuepusha huruma tu kwenye maamuzi magumu kama hayo. Mtu huyo akiwa amelala hapo chini na amenyoosha mkono wake mmoja kuashiria alitaka amani kwa sasa. TXO alishindwa kabisa kumpiga risasi. Alikuwa anatia huruma sana. TXO alinyosha vidole vyake viwili kuonesha ishara ya kukubaliana na mtu huyo. Naweza nikabeti maisha yangu mimi kama mtu anaweza kupigana na akashinda, labda awe jini, lakini binadamu wa kawaida sidhani kama anaweza. Kanali Beka aliongea kwa akiwa anasogea hapo aliposema TXO. Gonza aliondoka kwenda kufungua lango kubwa. Zorea na Karusi ambao bado walikuwa hapo kwenye kile kichaka walivyoona lango kuu la kiwanda hicho limefunguliwa, haraka waliinuka na kukimbia kwenda kuingia ndani. Kazi ndo inaanzia hapa. Watu hawa hawakuwa hapa peke yao. Lazima kuna mtu ambaye anawaongoza. Twendeni tukiwa tuko makini sana kwa sababu wakati TXO anataka kuongea zaidi, ilisikika sauti ya gari ikifika nje ya eneo hilo. Haraka kila mmoja alijificha na kuweka sawa silaha yake. Macho yao wote yalikuwa hapo kwenye lango kubwa la kuingia ndani ya kiwanda hicho. Aliyeingia hapo alikuwa ni Genesis. Alikuwa amekuja amejiandaa vya kutosha. TXO alipomuona alipiga mruzi kwa sauti kubwa na Genesis aliitikia. Walisogea haraka na kukutana katikati ya ukumbi huo mkubwa sana. Kanali Beka ambaye alijua jengo hilo vizuri zaidi aliwaongoza wakapita kwenye geti dogo na kuingia zilipokuwepo mashine nyingi kwenye eneo la chini. Umakini ulikuwa ni mkubwa. Watu walisogea kwa tahadhari kubwa ili kuweza kuepusha kushambuliwa. Walikagua eneo lile lenye mashine nyingi, lilikuwa liko kimya na tupu. Waliingia kwenye chumba ambacho FMT walikuwa wanakitumia miaka kadhaa nyuma. Walikuta kila kitu kimezimwa ndani ya chumba hicho, hata umeme ulikuwa umekatwa. Kompyuta moja yenye uwezo wa kufanya kazi kwa haraka ilikuwa ipo kwenye meza. Gonza alikagua haraka gundua ambacho kilikuwa kimeachwa hapo ilikuwa ni kasha pekee. Diski ngumu ndani ya kompyuta hiyo ilikuwa imeshaondolewa. Hakuna chochote humu ndani. Wamekata mpaka nyaya za umeme pale. Walitaka tuchelewe kufanya chochote tukifika hapa. Tunahitaji kwenda kujipanga kujua hapo wapi hao watu. Gonza aliwaambia wenzake. Genesis alitoa ishara waondoke tu eneo hilo, hakuna namna ambayo wanaweza kufanya. Waliokota kila kilichokuwa kinawahusu kuanzia silaha zao na vifaa vyao vyote. Waliondoka eneo hilo. Gonza alituma taarifa za siri kwenda jeshi la polisi kuwepo kwa tukio ndani ya kiwanda hicho. Wao waliondoka eneo hilo na kuacha polisi wakijiandaa kwenda kwenye tukio hilo. Ndani ya Batu, bado Jenerali Bimenyimana alikuwa haamini kama kile alichokiona ilikuwa ni ndoto. Hii ilikuwa ni mara ya 12 sasa anaenda kutazama kama kweli kioo kinacholinda chumba cha George kilikuwa hakijavunjika. Bado hakuamini kama jambo lile alikuwa ameota. Ukutani hapakuwa na alama ya ngumi ambayo ilimleta akiwa na askari. George ambaye alikuwa kimya akimsubiri kwa hamu kumwona mtu ambaye alimkamata, alikuwa anaendelea kufikiria kuhusu mambo yake. Hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kwenye maisha yake kuishi mbali na mkewe. Alikuwa anajihisi upweke usio wa kawaida. Alitamani hata aletewe simu amuone mke wake kwa njia ya video, lakini hakutaka kuwaonesha watu hao ni namna gani alikuwa ni dhaifu sana kwa familia yake. Jenerali Bimenyimana akiwa amesimama hapo, walitazamana pasi na kuongea chochote kile. Akili haikumpa majibu. Jenerali Bimenyimana alisogea kwenye chumba alichokuwa amefungiwa mwanaume yule mwenye nywele nyingi ambaye muda wote alikaa sakafuni. Alijikoza kama kawaida yake. Mtu huyo alimpa ruksa ya kuongea na hapo ndipo Jenerali Bimenyimana alieleza juu ya ndoto yake. Mtu huyo ambaye kwa kuzitazama nywele zake basi ungejua kwamba alikuwa ni mtu mzima. Aliweka koo lake sawa, kisha leo aliamua kugeuka ampe majibu akiwa anatazamana.
Jenerali Bimenyimana aliogopa sana, kwani kwenye ndoto alimuona mtu huyo na sura hii alivyogeuka nayo sasa hivi ni tofauti kabisa. Alionekana kijana mdogo kuliko alivyokuwa anaonekana sasa. Macho yake alitazama kwa wizi upande ule wa chumba cha George. Kwa sasa hakusikia kicheko cha mtu, japo muda wote alikuwa anahisi ni kama wakati wote ule kioo kitavunjika. Umemwota George kwa sababu unaonekanika umemwaza sana. Asa hiyo sio nzuri sana kwa afya ya kamanda kama wewe. Pia inaonekana mwili wako umekosa mazoezi makali kwa muda mrefu, na ndio maana hofu inakuingia kiwepesi namna hiyo. Tuliza akili yako. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuvunja kioo kama hiki. Hakuna, narudia tena, hakuna binadamu mwenye uwezo huo. Lakini George haonekaniki kuwa binadamu wa kawaida. Hivyo pengine anaweza, hata hawezi kufanya hivyo. Risasi haipiti kwenye hichi kioo. Mwanadamu ana nguvu gani za kuweza kusema eti kwamba eti avunje kioo kama hiki? Nimekuambia kwenye ndoto alikuwa anacheka na hicho kioo kilipasuka. Wewe unasema kuhusu risasi mara sijui eti panga. Namjua George ana nguvu za asili, lakini sio za kuvunja kioo. Sio kioo peke yake, mpaka zile nondo, na wewe pia alikuvunja vunja ndani ya sekunde kadhaa tu. Kijana, umeota ndoto mbaya sana. Kalale tena, hiyo ndoto ikutoke. George ana nguvu lakini sio za kuweza kushindana na mimi nikiwa niko na panga. Kwenye ndoto niliyokuwa nimeota, umekufa kifo kibaya sana. Alikutenganisha mara mbili. Kichwa kilitangulia kuanguka, halafu baada ya muda ukaanguka mwili wako wote na uligawanyika sehemu mbili. Ndoto tu hiyo bwana, haiwezi kuwa kweli. Hapana, sio kwa ndoto ile. Yaani ni kama niliona mambo yakiwa yanatokea na Jenerali Bimenyimana alitaka kuongea zaidi lakini simu yake ilimkatisha. Aliweka sikio na kusikiliza. Nimepata chopa ya kunileta huko, baada ya masaa matatu nitakuwa niko hapo. Mwambie huyo mtu ajiandae. Sauti ya Simon Pido ilisikika kutoka upande wa pili wa simu. Jenerali Bimenyimana alianza kupiga hatua kwenda kilipokuwa chumba cha George. Alipofika kwenye chumba hicho, alitoa ukungu kwenye kioo na kutazama ndani ya chumba hicho. Macho hayakuamini kile alichokiona. George alikuwa amesimama anatazama alama ya ngumi yake aliyokuwa amepiga ukutani. Jenerali Bimenyimana aliuma meno na kukaza mikono yake isitetemeke kama ambavyo mwili ulikuwa unataka. Bila shaka unaijua hii alama. Na unajua iliyotokea baada ya wewe kuiona hii alama. Au nimekosea? George alimuuliza Jenerali Bimenyimana ambaye alishangaa kujua George anajua kuhusu ndoto yake bila yeye kumwambia chochote kile. Je, ilikuwa ni ndoto au yalitokea kweli? Na kama ilikuwa ni ndoto, George amejuaje? Na kama ilitokea kweli, kwa nini hakuna kilichoharibika humo ndani? Je, kuiona kwake alama hiyo kunaweza kuwa ni mwanzo wa yale yote aliyoona ndotoni? Bana wewe tulia tu, mimi bado niko nyuma ya mic msikilizaji, nitakujuza mambo mengi sana. Hii ni sehemu ya 6, nihukumiwe tena. Ikawa hivi msikilizaji kwamba mambo mengi yametokea kwenye maisha yangu nikiwa mdogo sana. Nilitengana na familia yangu nikiwa mdogo sana. Nikapelekwa Paris nikiwa mdogo sana. Nilianza kuishi maisha ya kibabe mtaani nikiwa mdogo sana. Na nyumba iliyonikuza mimi ilikuwa nyumba ya mtu ambaye mbabe zaidi ndani ya Paris. Fikiria kuhusu jamii ya watu wale, alafu eti fikiria kuhusu mtu ambaye ni mbabe kupita wote. Alikuwa na nguvu kiasi gani? Sikuwahi kuamini kama mtu anaweza kulizuia panga. Lakini kumbe inawezekana mtu akawa na panga na akashindwa kabisa kumzuia asiyekuwa na silaha yoyote ile mikononi mwake. Sikuwahi kuwaza kama kuna watu huna uwezo wa kuwapiga risasi ya kichwa. Shingo na macho yao yana kasi kupita hiyo risasi. Leo hii ukitaka kunipiga risasi ya kichwa, basi unatakiwa kuwa karibu sana. Si zaidi ya sentimita 90, zaidi ya hapo hunipati kivyovyote vile. Hayo yote tisa, jambo lenyewe ni hili hapa la mtu mmoja kuishi kama watu wawili. Hapo nazungumza na George, lakini upo wakati utazungumza na Macmillan Connett. Ni watu wawili tofauti, ila wanaishi ndani ya sura moja na mwili mmoja. Tofauti yao ipo kwenye roho zao. Nikiwa hivi kama George, naweza kupigwa vibao na sungusungu tu na nikachukulia jambo la kawaida sana. Lakini Macmillan Connett huwezi hata kumsonya, maana atakuvunja mguu. Wakati nikilisishwa kundi la True Color, hivyo ndivyo ambavyo walitaka niwe. Niaishi maisha yangu ya kawaida na pia niweze kuyaishi maisha kama kiongozi wa kundi la True Color.
George aliweka kituo hapo kisha aliingiza mkono mfukoni na kutoa kitu. Alimwonyesha Jenerali Benyimana kile hicho kitu. Hiki nikiwa kwenye ulimi hapa, naenda kwa Macmillan Connect. Hapa kwenye hichi kioo chenu hiki napita kirahisi sana. Vyuma hivi hapa haviwezi kunizuia. Nakunja kimoja baada ya kingine. Mnaweza kujaribu kunizuia ila hamwezi kunizuia. Hivyo maamuzi ya kutoka hapa yapo mikononi mwangu. Nikiweke hiki hapa au niendelee kukituta tu kwenye mfuko wangu. Unaongea sana. Pengine kwa sababu wewe ni mwandishi wa riwaya. Niambie umejuaje kuhusu ndoto yangu? Sijakusimulia wala sijakwambia chochote kile, hebu nieleze. Ile ilikuwa ndoto yako. Ile ndoto ambayo mimi nilikuotesha wewe. Inawezekana ukazani kwamba haiwezekani, ila inawezekana kuwekewa ndoto na mtu na ukaiota. Nilitaka uone namna ambavyo siku nikiamua kutoka hapa nini kitakachotokea. Kwamba kile nilichokiona ndotoni unaweza kukifanya kwenye ulimwengu wa kawaida. Sio mimi, ni Macmillan Cornet. Yeye anaweza kufanya. Kwa nini asikutoe hapa kama anaweza? Nataka kumuona mtu aliyenileta hapa. Nataka kujua hapa ni wapi. Ili eneo kama mtu sio wa namna yangu, anaweza kuficha hapa maisha yake yote. Mtu akiwa hapa ndani hana tofauti ndogo na marehemu, na anaweza kukaa hapa mpaka wakati ambao atabadilika jina na kuitwa marehemu. Hata wewe unaweza kukaa hapa mpaka wakati ambao sisi tutataka kukutoa. Anyie hamwezi kufanya hivyo kwa sababu nyie mnaamini sana katika nguvu mnazoziona kwa macho. Mimi nguvu zangu hauwezi kabisa kuziona kwa macho. Vipi, mtaweza kushindana na mimi? Niliongea nawe mara ya kwanza nikagundua kwamba wewe ni mwongeaji sana. Unakosea. Unakumbuka ndotoni yule jamaa wa chumba cha mwisho kabisa kule alikwambia nini? Jenerali Benyimana alijaribu kukumbuka kitu ambacho aliambiwa na mtu wa chumba cha upande wa pili kwenye ndoto yake. Siwezi kueleza zaidi, subiri wakati ambao utakapojipata. Hutosikia hicho kicheko tena unachokisikia sasa hivi. Na kitu kimoja ambacho unatakiwa kuweza kuacha kufanya, usiendelee kuongea na George. George ni mtu ambaye anatumia 90% ya muda wake alioishi hapa duniani kuwa kimya akizungumza peke yake. Unapozungumza na mtu kwa zaidi ya dakika 5, taratibu anaanza kubadilika na kwenda kuwa Macmillan Cornet. Siku ukimwona Macmillan Cornet mwenyewe huta. Jenerali Benyimana alikumbuka maneno hayo ya mtu yule kutoka kwenye ujasiri aliyokuwa anaweza kuupata na kujibizana na George mpaka kufikia hapa, alianza kumuogopa mtu huyo serious sasa. Mtu aliyekuweka hapa ndani atafika hapa muda sio mrefu. Naomba mimi niende, akija yeye utaongea naye vizuri. Sawa, mimi nawasubiri wafike. Nina hamu sana ya kumuona mtu ambaye amefanikiwa kunijua mimi ni Macmillan Cornet na amefanikiwa kuweza kunifungia eneo kama hili. Nadhani atakushangaza kwa sababu sidhani kama eti utatarajia kumuona huyo mtu. Labda au simfahamu ndo atanishangaza, lakini kama nitakuwa namfahamu basi sitashangaa hata kidogo. Kwa nini utashangaa? Unashangaa kitu gani kufanyiwa ubaya na mtu ambaye anayekufahamu? Mtu anayekufahamu ana nafasi kubwa ya kuweza kuumiza kuliko asiyekujua asichote kuhusu wewe. Hivyo akiwa mtu ambaye hanifahamu na mimi simfahamu, nitashangaa sana. Jenerali Benyimana simu yake iliita na mpigaji alikuwa ni Simon Pino. Alitoka eneo hilo na kwenda ofisini kwake. Simon Pino alikuwa njiani kwenda Batu. Alikuwa anaenda kuongea na George kuhusu mabilioni ya pesa za mwandishi huyo ambazo alikuwa anahitaji ili kuweza kumwachia. Tukirudi upande wa Nkana, alifungua gate akiwa na hasira sana. Alifyatua risasi mbili lakini aliishia kupiga hewa. Nje hapo hapakuwa na mtu. Gari aliyokuja nayo Anvili ilikuwa hapo nje na komando alihisi Anvili alikuwa amejificha nyuma ya gari hiyo. Alisogea kwa umakini mkubwa sana akiwa ameikamata bastola lake na kwa ukakamavu mkubwa sana. Alichungulia chini ya gari hakuona chochote kile. Alichungulia ndani ya gari, mlikuwa hamna mtu. Alizunguka nyuma ya gari hilo, hakumuona mtu huyo ambaye alimuona ndani kupitia kamera za ulinzi. Alitembea kwa umakini, aligeuka upande wa kulia na kushoto mpaka alipoingia ndani ya geti la nyumba yake. Aliweka bastola lake kiunoni ili kuweza kufunga geti. Ghafla bastola ilichomolewa na ikaenda kwenye paji la uso pale tu alipokuwa amegeuka. Aliyesimama mbele yake alikuwa ni Anvili. Leo hakuja na tabasamu ambalo anaonekana kwenye picha. Leo alikuja mkavu na mwenye muonekano wa tofauti kabisa. Ukimya ulipita kati yao wakati kila mtu akiwa anamtazama mwenzake. Mna tatizo gani na mimi? Unataka mfanye mfike hatua ya kuweza kuitaka roho yangu mimi? Anvili alimuuliza Nkana ambaye alikuwa anatazamana na bomba la kifo. Ukitazamana na bomba la kifo unatakiwa kuwa mtiifu sana. Ukijichenga tu kwa namna yote ile basi unapoteza maisha moja kwa moja. Nipe jibu kabla sijaanza kuhesabu.
Nini ambacho nimefanya mpaka mfikie hatua ya kutaka kuichukua roho yangu? Je, mimi na nyie tuna ugomvi? Anvil akarudia swali huku safari akikandamiza bunduki kwenye paji la uso la mtu huyo. Nkana alianza kuingiwa na hofu namna alivyokuwa amewekwa chini ya ulinzi. Ilikuwa ni kwa kushtukiza sana na wala hata hakutarajia mtu kumkamata kwa mfumo kama huu. 1 2 3. Nisikilize tafadhali. Naomba nisikilize. Nkana aliona bora kusema tu. Namba zilishaanza kuhesabiwa na haikujua akili ya Anvil ingefanya nini kama namba hizo zingefika 10. Baada ya usiku ule uliozungumza na Zesco kule mahabusu, tuligundua kwamba unajua siri nyingi zinazotuhusu sisi. Hivyo tuliona ni hatari sana kwetu kama utaendelea kuwa hai. Ndipo tukawa tumepanga mipango tu kuondoa ili siri zetu zibaki kwa sehemu salama. Ni hilo tu, wala hakuna kingine. Nkana aliongea huku jasho likiwa linamtiririka. Sio kazi rahisi bastola kuwa mikononi mwa mtu ikawekwa kwenye paji la uso wako. Endelea, nataka kusikia zaidi. Sio hilo tu. Hapana, hilo tu, wala hakuna jingine. Ni alikatishwa kuongea baada ya kupigwa na bastola mdomoni. Alihisi maumivu makali sana ya kupigwa na chuma hicho. Nataka ufungue kinywa chako useme zaidi. Ukiishia hapo na kumwaga ubongo, nitamtafuta mwenzako ambaye atakuwa tayari kabisa kufunguka. Anvil aliongea huku bastola akiwa ameirejesha kwenye paji la uso wa Nkana. Nkana ambaye muda wote akili yake ilikuwa inazunguka kuitafuta nafasi ya kujishika usoni, alipata baada ya kujishika mdomoni. Kwa kasi akapangua bastola hiyo, akarusha teke kupiga kwenye viganja vya Anvil, lakini alikuwa amechelewa. Anvil alikuwa na kasi zaidi yake. Sasa walitengana kwa hatua kadhaa, huku aliposimama Anvil alicheka akibusu bastola hiyo ambayo ilikuwa iko mkononi mwake. Nkana hapo alijiona amekosea pakubwa, ni bora kama angelikuwa mtulivu kuliko kile alichokifanya. Nyuma yake kulikuwa na geti na alishafanya kulifunga geti hilo na kutoka kulihitaji zaidi ya sekunde 50. Angeshapigwa risasi. Kichwa chake kiliwaza mpaka kitamani kupasuka. Anvil alitoa magazine kwenye bastola hiyo, akatupa pembeni, kisha akasogea taratibu aliposimama Nkana. Sijawahi kupata nafasi ya adhabu kama hii, Nkana aliongea moyoni mwake. Haraka alichomoa kibanio chake kwenye nywele zake. Kilikuwa sio kibanio bali ilikuwa ni silaha ambayo anaweza kumtoboa nayo mtu na akapata madhara makubwa sana. Alianza kumshambulia Anvil. Alipeleka ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote zilikataliwa. Alizunguka teke angani akaenda kutoa kwenye mkono wa Anvil ambaye alipangua kwa mikono kisha akamsukuma kwa mikono miwili. Nkana alirushwa mpaka getini akajibamiza na kwenda chini. Alizani Anvil atamjia kwa kasi, lakini ndo kwanza binti huyo alikuwa anajifuta eneo ambalo teke la Nkana lilikuwa limetua. Nkana aliposimama alihisi maumivu tumboni. Maumivu hayo yaliendelea alipokuwa anataka kupiga hatua kumfuata Anvil. Alishika tumbo lake akalikaza, lakini hakuna nafuu. Ni kama vile mikono aliyopigwa na Anvil ilimletea madhara makubwa sana. Wewe ni mchawi? Nkana aliuliza akiwa amepiga magoti huku akiwa anaugulia maumivu yake tumboni. Anvil alimtazama kisha akatabasamu. Ni kama mmejisahau toka mpango wenu wa siku 390 kufeli, basi mnaonekana hamfanyi mazoezi tena. Nimegusa tumbo lako. Ni tumbo ambalo linakosa utimamu wa kukosa mazoezi ndani ya siku kadhaa. Sasa hiyo ni hatari kubwa sana, hasa kwa mtu kama wewe. Nisamee, nimetumia nguvu kubwa sana. Nilizani kwamba una tumbo imara. Maumivu hayo unayopata ni mwanzo tu. Hilo pigo ni kwa ajili ya kuvujisha damu kwenye utumbo mdogo na wa tumbo. Hivyo maumivu unayopata ni yale ambayo ya mwanzo tu wakati damu ikiwa na vilia. Mishipa yakianza kupasuka na kuanza kuvuja damu, basi utapata maumivu yenyewe sasa. Nitawapigia simu ndugu zako kuwapa taarifa, maana najua kabisa unaweza ukafa huko ukiwa unajiona. Mimi nakwenda zangu. Kama ndugu zangu watakukuta ukiwa hai, waambie yule binti amesema hivi, yule mwanaume akifa, basi nyie wote mliohusika kwenye kile kitu mtaondoka. Mwambie Zesco nilimuona na nilishamuonya huko nyuma, nadhani atafuata yeye. Anvil alimwambia Nkana ambaye alikuwa anatamani kusimama lakini alishindwa. Tumbo lilimkamata mpaka akawa anahisi shoti zinampiga. Akiwa kwenye maumivu haya alijikuta akiwa anaelewa kwa nini ndugu zake walimuogopa mwanamke huyo. Anvil huyu aliyesimama mbele yake leo anamuona tofauti kabisa na yule ambaye alikuwa anamfahamu yeye. Leo anaonekana kama muuaji hatari ambaye anaua huko akitabasamu. Anvil alitoka ndani na gari na kumwacha Nkana akiwa anamsindikiza kwa macho. Nkana kuamini kama anashindwa kunyanyuka, alijaribu mara kadhaa lakini alishindwa. Mwisho alishindwa hata kuendelea kupiga magoti. Akalala chini akatazama angani. Asingelikuwa ni komando, angelia kama mtoto mdogo. Maumivu hayakuwa ya kawaida ambayo alikuwa anayapitia hapo. Alitamani hata kujivuta Akawapigia simu ndugu zake waje wamuokoe, lakini alishindwa kabisa. Hakuwa na nguvu, jeuri na kiburi chake vilimpa majibu stahiki kabisa. Mwana kulifind, mwana kuligeti. Basi ndani ya Black House, rais wa zamani Dr. Dionisi Magobi alikuwa amepewa suti mpya na viatu vipya kabisa. Alivaa taratibu sana mpaka alipomaliza, alijitazama kwenye kioo, alipendeza sana. Kwa mara ya kwanza alijiona akiwa yupo kwenye afya bora na uso wenye amani kuliko kipindi cha mwaka mmoja uliopita alipoingia kwenye ugomvi na mwandishi Peter Mazinge. Aliishi kwenye mazingira mazuri sana ndani ya Black House. Hakumpa mateso toka alivyofunguka siri kadhaa nyuma. Alichokosa ni kidole chake tu ambacho kiliondolewa alipokuwa analeta madoido ya kufunguka. Leo ilikuwa ni siku yake ya kutoka na kurudi kwenye kifungo chake cha ndani. Ikumbukwe rais huyo bado alikuwa anatumikia kifungo chake cha maisha akiwa ndani na chini ya ulinzi wa magereza. Alitoka kwenye chumba hicho akiongozwa na mhudumu mmoja, alienda mpaka kwenye ofisi kuu ndani ya Black House. Aliruhusiwa kuingia ndani ya ofisi hiyo, na waliokuwa ndani ya chumba hicho walikuwa ni watu watatu ambao ni TXO, Genesis pamoja na Mona. Alisogezewa kiti naye akaketi kwa upole sana. Black House ilimbadilisha Dr. Dionisi Magobi. Miezi miwili ambayo aliishi humo ndani, aligundua kundi la True Color na kiongozi wao Macmillan Cornet hawakuwa watu wabaya kama ambavyo walivyokuwa wanawajua hapo mwanzo, ila walikuwa wanatenda wema kwenye uvunjifu wa sheria. Umeisha hapa kwa miezi miwili, umepaonaje? Swala la Genesis kwenda kwa Dr. Dionisi Magobi, alitabasamu kisha alifungua kinywa chake. Natamani kama ningepita hapa kabla ya kuwa rais, ningelikuwa na nidhamu kubwa sana kwenye kile kiti. Bahati mbaya elimu hii niliyoipata hapa sikufanikiwa kuweza kuipata. Nje kwa watu wajui kama kuna watu ambao wananyima usingizi ili kulinda amani na kuwaondoa watu wabaya. Hata mimi sikujua kama Black House inatumika namna hii. Nidhani ni sehemu ambayo yanapangwa mambo meusi. Nikasahau huwezi kuandika kwa wino mweusi kwenye ubao mweusi. Wino mweupe ndio wenye kufaa ubao wa rangi nyeusi. Kwa hakika huwezi kujua uzuri na ubaya wa kitu mpaka uishi ndani yake. Nikitoka hapa naenda kwa balozi mzuri wa kuwabadili watu mawazo. Wasichukie Black House pamoja na kundi la True Color. Dr. Dionisi Magobi alimaliza kujieleza. TXO ambaye muda wote alikuwa anamtizama usoni mtu huyo alitabasamu kusikia hivyo. Sio kazi rahisi kubadilisha mtazamo wa mtu kama huyo ambaye ameshawahi kuwa mtu mwenye mamlaka zaidi ndani ya nchi. Tunashukuru kwa sababu maneno yako yametusaidia kupata dira ya wapi tuelekee kumtafuta Cornet. Tunakuachia huru huku tukiwa na uhakika kwamba hautakuwa na mawazo hasi dhidi yetu sisi. Tunaamini kwamba huu ndio mwisho wa ugomvi wako wewe na mtu aliyekutoa madarakani. Nenda ukaishi kwa amani. Genesis alimwaga mtu huyo huku akimkabidhi chombo maalum ambacho alimhifadhia kidole chake. Dr. Dionisi Magobi ambaye kimoyomoyo alitamani kuendelea kubaki ndani ya Black House aliinuka na kutoka. Dr. Christian alimpatia kitu cha kuvaa usoni ili waweze kumtoa ndani ya jengo hilo. Walimzungusha kwa zaidi ya nusu saa, kisha akaingia ndani ya lifti. Akatolewa nje na kutolewa moja kwa moja kwenye kambi hiyo yenye usiri mkubwa sana. Druids kwa upande wao walikuwa wamemaliza kazi. Taarifa ya mtu yule waliyekuwa wamemtoa kule kiwanda cha mafuta zilikuwa mezani. Genesis alikuwa ni wa kwanza kuzipitia, wa pili akawa TXO na watatu alikuwa ni Mona. Wote wakiwa ndani ya chumba hicho, skrini kubwa ambayo ilikuwa iko ukutani ilimuonesha mwanaume mmoja ambaye alikuwa na tarehe mbili. Binadamu anapokuwa na tarehe mbili, ina maana kwamba mtu huyo tayari alishakuwa na mwanzo na mwisho wa maisha yake. Lakini mwanaume ambaye alikuwa kwenye kioo alikuwa na tarehe mbili na alikuwa bado yupo hai. Ni kwa namna gani basi hilo jambo linaweza kuwezekana? Basi endelea kubaki na mimi, nitakujuza kwa sababu tupo katika sehemu hapa ya 6 ya msimu wa 3. Ni hivi. Anaitwa Vincent Nicholas Maguha. Tarehe yake ya kuzaliwa hiyo hapo, na chini tarehe ya kifo chake. Huyu ni Mtanzania halisi na kabila lake ni Mdigo, askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania, na amehudumu kwa miaka 6 kabla ya kufa alipoenda kulinda amani nchini Afrika ya Kati. Kifo chake cha kutengeneza na mtu bado yupo hai. Yupo hapo, kila mmoja anamuona. Yeye hajitambui alikuwa nani huko nyuma. Amefanyia vitu vingi vya katili mpaka kumtengeneza kuwa mtu wa aina hii. Wakati tukiendelea kumtafuta Cornet, basi tutakuwa kukumbuka kuwasaidia watu hawa ambao maisha yao yanaonekana yameharibiwa na watu fulani huko nchini Tanzania.
Mona aliwaambia wenzake ambao kila mmoja aliwaza lake kwa sababu Vincent bado ndani ya chumba cha mapumziko baada ya kichapo kikali kutoka kwa TXO na alikuwa yuko huko. Tunataka kumpata mtu kama huyu awe anaweza kuongea. La sivyo ni ngumu kuwapata watu ambao wanafanya hii kazi. Carlos aliongea na kuvunja ukimya uliokuwa umepita katikati yao. Walitazamana kwa dakika nzima. Nitazungumza naye zaidi atakapokuwa vizuri. Huyu huyu anaweza kutupatia kitu. Huyu hawezi. Kishindo kilisikika wakati mtu akipiga mlango kwa nguvu. Wote kwa haraka walinyanyuka na kuchomba soda zao. Walikuwa wanasonga kwenda upande kilipo chumba hicho walikosikia mtu yule akilia kama mbwa mwitu. TXO aliwaambia wenzake warudi nyuma, kwani mtu huyo lazima atakuwa anapitia maumivu na ndio maana anatoa sauti kama hiyo. TXO alisogea kwenye mlango huo na kama alivyokuwa ametabiri, mtu huyo alikuwa amelala chini akilia kwa uchungu huku akiwa ameshika tumbo lake. Mkononi alikuwa na kifaa kidogo mfano wa betri ya simu ndogo sana hivi. Kifaa hicho kilikuwa na kioo kidogo ambacho kilionyesha mtandao upo chini sana. TXO alitazama kwa muda kisha alimuita Gonza ndani ya chumba hicho. Gonza alitazama kifaa hicho kisha alikuja na majibu yake. Hiki ni kifaa cha kumuongezea nguvu huyu mtu. Nguvu anaongezewa kwa njia ya mtandao kama namna mtu anavyoweza kuongeza salio kwenye simu yake ili kuweza kuitumia kwenye matumizi ya mawasiliano. Kifaa hiki kimekosa kuongezewa nguvu kwa muda kwa kuwa humu ndani hakuna mtandao. Gonza alitoa maelezo ambayo yalikubalika na kila mmoja wao. Kazi ilibaki kwenye kuweza kukifanya kifaa hicho kikamate mtandao. Hatuwezi kufanya hivyo humu ndani. Huyu mnatakiwa mtoke naye huko nje ya hapa, na bahati mbaya ya watu hawa wanaonekanika pote wanapokuwa naenda. Hasa hiki kikiwa na nguvu. Basi tufanye hivyo, mimi bado namhitaji sana huyu mtu. Nataka kujua mengi kutoka kwake. Sio wewe peke yako, hili la kwetu sote. Mona aliongea kwa sauti kubwa ili kumzuia TXO kuliona jambo hilo ni kwamba ni jambo lake peke yake. Kila mmoja alirejesha silaha yake mfukoni. Walisaidia kuweza kumhifadhi Vincent ndani ya mfuko maalum ambao ungeweza kumtoa ndani ya eneo hilo bila hata kutambulika. Je, ulikuwa unafikiria mambo yangelikuwa ni magumu kiasi hiki? Mona alimuuliza Genesis ambaye alikuwa anajiandaa kutoka nje ya Black House kwenda kwenye miradi ya babake. Sikufikiria hasa ukizingatia jambo hilo baba alilifanya siri kubwa sana. Alifanya siri yeye na TXO ndo ambao alikuwa anafahamu kama wanaweza kutoa siri ile. Niliwahi kuongea na baba mara kadhaa hivi akaniambia kama nafasi ile aishi kwa amani, anatakiwa kuweza kuogopa kusema chochote kuhusu serikali. Iwe kwa kutumia lugha ya kificho au lugha ya wazi. Anatakiwa kuogopa sana kufanya hivyo kwa sababu fasihi inapokuwa inaliandika jambo waga haiachi kitu mpaka nukta ya mwisho. Na hicho ndicho ambacho kilichotokea kwenye kile kitabu. Kimemtaja kila aliyehusika na kila alilokuwa limefanya. Natamani siku zingerudi nyuma na tungetafuta njia nyingine ya kuweza kumfanya Rais Dr. Dionisi Magobi kuaibika kwa namna nyingine tofauti na uandishi wa kitabu. Baba aliniambia wanadamu ni moja kati ya sababu siku haziwezi kurudi nyuma. Fikiria leo hii wewe unatamani siku zirudi nyuma mpaka siku ambayo baba angelikuwa hajatoa hicho kitabu. Dr. Dionisi Magobi ametoka hapa na kuambia anatamani siku zingerudi nyuma na angetangulia kuja Black House kabla hajaingia madarakani. Haniambie siku zingekuwa zinaweza kurudi nyuma kwa leo tu, tungeweza kurudi nyuma zaidi ya miaka 10. Haya, tukifika miaka hiyo 10 nyuma, tukutane na mama ambaye anajaribu kuzaa mtoto mwenye miaka 15 ambaye ameshakuwa kibaka sugu. Turudi tena miaka 15 nyuma ili mwanamke huyo asiyeweza kumzaa kijana huyo. Mzee wangu aliniambia kwamba kwa upande wake yeye anaelewa moja ya sababu ambazo dunia haiwezi kurudi nyuma basi ni mwanadamu. Dunia ingerudi nyuma sana, tusingeweza kuishi hata siku moja. Da, sio na ubongo wa aina gani aisee kuweza kufikiria namna hiyo. Ni kweli kwanza watu wangetaka kuishi bila makosa. Hivyo dunia ingebaki kwenye siku ya kwanza pekee. Kwani hata Hawa pia angeomba dunia irudi nyuma mpaka wakati ambao yule nyoka asingeweza kumshawishi kula tunda la ule mti. Acha niende bwana, nataka nikamalizie mambo yote leo, halafu nitakaporudi nataka tufanye juu chini kujua ni akina nani ambao walimchukua baba na wamempeleka wapi. Nimekuwa mnyonge sana kushindwa kujua ni kwa namna gani wameweza kupiga hesabu zao mpaka nikapiga hesabu zangu mimi zinaishia kwenye sifuri. Hakuna ninachopata. Heri ningelikuwa napata hata jibu basi ningeelewa kwamba kuna ambacho nafanya. Labda umechoka na unahitaji kusaidiwa. Miaka 25 nachoka namna gani? Bwana alijibu na machozi yalishuka kwenye mashavu yake. Kushindwa kupiga hesabu sahihi ambazo zingeliongoza kundi kwenda sehemu sahihi alipo mwandishi George Peter Mazinge kulimfanya dada huyo kuishi kinyonge sana.
Hebu subiri. Inawezekana unakosea namba moja kwenye hesabu yako yote. Tujikusanye wote kisha utuoneshe mawazo yetu yanaweza kutupeleka alipo baba. Sidhani kwa sababu si rahisi kuzielewa, labda nikiwawekea kwenye matukio. Fanya hivyo, uziweke kwenye matukio kisha tukusanyike wote, unaweza kupata kitu. Sawa, nitafanya hivyo. Genesis alitoka ndani ya Black House na kumwacha Mona akizibadili hesabu zake kwenda kwenye matukio ambayo kila mmoja angeweza kuelewa atakapokuwa anaelezea. Gari safari yake ilikuwa inaenda kuishia kwenye maegesho ya magari ya hospitali ya Mago. Alishuka kwenye gari hiyo na kwa mwendo haraka aliingia ndani baada ya kukaguliwa na polisi waliokuwa wametanda hospitalini hapo. Watu wengi walimwona Genesis kwa mara ya kwanza hadharani tangu mara ya mwisho alipotangazwa kuhusika kutega bomu ndani ya hospitali hiyo. Hata baadhi ya polisi walishangaa sana kijana huyo. Hakuonekana kuwa na wasiwasi hata kidogo. Dr. Mago ambaye alikuwa na taarifa za ujio wa Genesis tayari alikuwa yuko njiani kwenda kumpokea. Walikutana njiani na cha kwanza kabisa ilikuwa ni kumkumbatia kijana huyo. Dr. Mago anamfahamu Genesis toka mwanzo kabisa wa maisha ya kijana huyo, kwani hata mmoja kati ya watu wa mwanzo kabisa wa kumbeba kijana huyo akiwa mtoto mdogo ni yeye Dr. Mago. Rafiki wa karibu wa baba yake. Waliongozana mpaka kwenye chumba alichokuwa amelazwa mama yake. Alikuwa sawa, lakini alibaki hospitalini hapo kwa ajili ya usalama wake. Genesis aliona familia imeongezeka. Mtoto mdogo wa kiume ambaye alikuwa amepewa jina lake alikuwa mikononi mwa mama yake. Maedo alimpenda sana mtoto wa Angela isivyo kawaida. Kwa akili ya karibu ya mtu mwenye busara basi angeelewa mama Edo mtoto huyo alimuona kama mjukuu wake. Watoto wake wawili aliobahatika kupata na mwanaume walikuwa wako busy na majukumu ambayo hakuyafahamu. Familia imezidi kuwa kubwa. Karibu duniani ndugu yangu. Genesis aliongea kwa sauti yake nzito mpaka Angela alishtuka. Kule kumshangaa kwake usoni kijana huyu ambaye alifanana sana na George Peter Mazinge kulimalizika pale tu Genesis alipokuwa ameongea. Genesis alimchukua Genesis mdogo mikononi mwa mama yake. Dogo alitulia kweli kweli, ni kama kifaranga kinavyokuwa kipo ndani ya mbawa za mama yake. Edo aliomba wafumbe macho wasali kwa dakika kadhaa akawa amebeba mtoto huyo. Pamoja na yote waliokuwa wanapitia, familia ya George Peter Mazinge ilikuwa ni moja ya familia zinazoamini sana katika maombi. Mwandishi George Peter Mazinge yeye binafsi alikuwa anaamini akihitaji kitu basi licha ya juhudi kubwa anazofanya ili kuweza kuzipata alikuwa anapiga goti na kuomba sana kwa Muumba wake. Hivyo ndivyo alivyokuwa amewalea watoto wake pia. Hata ndani ya kituo chao cha kutoa misaada kwa jamii kulikuwa na msikiti pamoja na kanisa, na watu wa huduma hizo za kiroho walikuwepo ndani ya eneo hilo. Na hiyo ndio maana ilishangaza watu wengi mtu huyo kutangazwa kujihusisha na ugaidi, japo ni jambo ambalo linawezekana pia. Baada ya dakika 5 sala hiyo ilimalizika. Edo alimrudisha mtoto mikononi mwa mama yake. Nimefurahi kukuona leo. Siku nyingi sana zimepita sijakuona baba. Mama Edo alimwambia kijana wake huku wakitoka ndani ya chumba hicho. Walihitaji maongezi yao peke yao. Bahari ilichafuka sana, hivyo haikuwa rahisi kuendesha chombo kwenye mwendo ule ule. Najua baba. Hata usiwe na wasiwasi. Mambo yatakuwa mazuri siku sio nyingi. Tupo kwenye hatua za mwisho kumtafuta baba alipo. Hivyo baada ya siku sio nyingi kila kitu kitakuwa sawa. Kwangu haijawa rahisi. Kwa hakika kilema cha uzeeni kinauma sana. Kumaliza siku pasi na kuonana au kuongea naye kwangu kunanimaliza kuliko hata ugonjwa niliokuwa nao. Ndio maana tuzungumze japo kidogo tu kisha aende zake tu kwenye hizo kazi zake. Ila kwa namna jinsi alivyoondoka sijapenda na itaniumiza sana kama hataweza kurudi. Mama Edo aliongea huku akiwa anajifuta machozi yaliyokuwa yanashuka kwenye mashavu yake. Genesis alimwona mama yake akilia. Ilimuuma sana moyoni mwake. Hii ilikuwa ni mara yake ya kwanza kwake kumwona mwanamke aliyemleta duniani akilia kilio cha maumivu ya ndani kwa ndani. Machozi yalimshuka lakini hakutoa sauti. Genesis alitoa kitambaa na kumpatia ili ajifute machozi hayo. Tunafanya juu chini ili kuweza kujua ni wapi alipo baba. Kesho nitakapokuwa nimekuja hapa, nitakuja na taarifa ambayo iliyokamilika. Nitakwambia alipo na wakati gani ambao tunaenda kumchukua ili arejee kuwa pamoja na wewe. Genesis aliongea kwa kujiamini sana. Akamshika mbegani mama yake. Mama alimalizia kujifuta kisha akamtazama usoni mwanae. Macho ya Genesis yalikuwa ametoa tafsiri sahihi ya mtu ambaye ameshachoka na kile kinachomsumbua kwa muda mrefu. Pole sana, pole sana mwanangu. Wakati nilipofanikiwa kushika kwa mara ya kwanza, mawazo yangu yalienda mbali sana. Nilikuona kama mwanafunzi mdogo. Nikakuona kwenye sare za sekondari na mwisho kabisa nilikuona ukijiandaa kwenda chuoni. Alikuwa ni mawazo yangu tu ya kwanza kabisa nilipokuwa nimefanikiwa kuweza kukuweka mikononi mwangu. Sikujua kama babako ana malengo mengine kabisa tofauti na wewe.
Sikujua kabisa. Lakini imani inasemaje kuhusu sisi wanadamu? Tunaishi katika kile ambacho tulichoandikiwa. Niliandikiwa kuwa hivi, nisingeweza kuishi nje ya kile ambacho nilichoandikiwa. Labda ningechagua kutenda ubaya, lakini nipo kwenye njia sahihi kabisa. Tusipoteze, nataka uende mahali. Nataka kumtafuta babako. Tunaweza kusema atarudi atarudi, na kumbe mambo hayajaenda vile ambavyo tunavyowaza sisi. Nenda Tongoni. Mama Edo alitaja Tongoni kisha alimeza mate ili kuweza kuendelea. Tongoni ndo maboma mawili yenyewe. Ila huko kuna uhalifu uliovuka mipaka. Ni pembeni kidogo ya jiji la Dazuri, ila kuna balaa. Genesis mwenyewe aliposikia kuhusu kwenda huko alishtuka kidogo. Tongoni kuna mtu anaitwa Raso. Raso ni dark art. Yaani watu wenye uwezo wa kufanya sanaa ya giza, mazingara, mazingaombwe au kiini macho. Wenye uwezo mkubwa sana. Nilimsoma Raso kwenye moja kati ya riwaya ambazo aliandika baba yako. Aliyoyafanya mle ndani yalikuja kipindi kama hiki. Moja kati ya watu muhimu sana kwa Tanzania alipopotea, maagent waliokuwa wamepewa kazi ya kumtafuta walienda kwake mambo yalipokuwa magumu. Sasa na mimi nakutuma. Nenda kwa Raso. Mwambie akutajie tu alipo baba yako, halafu wewe mbebe Esther muende mkamchukue. Naamini mnaweza. Mama, sijakuelewa. Raso ni mhusika kwenye kitabu au ni mtu yupo duniani? Nikikwambia vipi mtafute mtu wa kwenye kitabu? Nenda umfuate Raso akwambie alipo babako. Raso ndiye msaada pekee uliobaki. Akishindwa na yeye ndo basi tena. Ila naamini kabisa Raso hawezi kushindwa jambo kama hilo. Kama anaweza kutusaidia basi wacha mimi nimwahi, nitarudi. Genesis aliondoka kwa mwendo wa winga wa Kariakoo. Wanaotembea kama hawakanyagi chini vile wanapokuwa wanawahi kufuata bidhaa au kumwahi mteja. Simu yake ilikuwa hewani kuwapigia Carlos na Zureia. Alitaka kuongozana na watu hao wawili kwenda huko Tongoni. Tongoni kulikuwa tongo kweli kweli. Mtu kama hayupo vizuri kwenye mapigano alihitaji kwenda huko na polisi walio na silaha ili kutoka kwenye mikoa hiyo akiwa yuko salama. Carlos na Zureia walifika alipokuwa na wasubiri Genesis wakiwa na begi ambalo lilikuwa na silaha za kazi. Walikaa hapo kwa zaidi ya dakika 20 kupanga bastola kwa upande wa Zureia na Carlos, huku Genesis alikuwa akifunga mapanga yake mawili pamoja na silaha zake nyingine. Genesis alionekana kuwa serious isivyo kwa kawaida. Carlos na Zureia walijiandaa nao. Baada ya kila kitu kuwa tayari, walisogea mpaka mwanzoni kabisa mwa mtaa wa maboma mawili. Palikuwa na baa hapo. Waliingia hapo na kupoteza muda. Jua lizame na wao wazame ndani zaidi ya maboma mawili kwenda Tongoni kumsaka Raso. Je, watafanikiwa kumpata? Na kama watampata, je, Raso ataweza kujua alipo mwandishi Jupiter Mazinge? Yote yapo ndani ya sehemu inayofuata msikilizaji, itakuwa ni sehemu ya 7 ya msimu wa 3 wa simulizi yetu nzuri kabisa inaitwa Nihukumiwe Tena. Kisha sema George kwamba kama siku akija kukamatwa na kupandishwa kizimbani ili kuhukumiwa, hakuna sheria inaweza kumhukumu kwa sababu sheria zote zitamhukumu hukumu ambayo itakuwa iko chini ya kiwango cha yale aliyoyafanya kama Macmillan Connect. Kwa hiyo ameahidi kwamba siku atakapohukumiwa basi ataiambia mahakama kwamba imehukumu tena, kwa sababu hakuna sheria ambayo inaweza kumhukumu kwa haki juu ya aliyoyatenda. Kinachoendelea msikilizaji, tukutane katika sehemu ya 7 msimu wa 3 kujua nini kilijiri ndani ya Nihukumiwe Tena.